Endelea msikilizaji na sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri kweli kweli iitwayo Nihukumiwe Tena. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tuliona namna Madam Elo alivyoshtushwa na taarifa iliyoonyesha namna ambavyo Genesis alichukua maisha ya Kamanda Maganga. Taarifa iliyokuwa imekuja kutoka kwa Dr. Christine ilionyesha aina ya sumu alionayo Genesis inampa mwanga Madam Elo kumkumbusha mauaji hatari aliyewahi kutokea miaka ya nyuma. Macmillan Codet ndio jina la mtu huyo ambaye toka alipoanza kufanya mauaji ya viongozi wa magenge ya madawa kulevya mpaka anamaliza hakuwahi kukamatwa wala kujulikana. Madam Elo anafanya siri na Dr. Christine ili kuto waondelea kujiamini vijana wake ambao anawaaminisha wanaweza kuifanya hiyo kazi. Kuna mahali anataka kufikisha taarifa hizo, aliamini kwamba wanastahili kulijua hilo. Pia tuliona namna Dr. Tondola alivyokubali kurudi nyumbani nchini Tanzania kuja kulionesha shirika kuu la usalama wa taifa mahali ilipo nyumba nyeusi. Mkuu wa shirika hilo Bwana Robert Akazi alifanikiwa kumshawishi daktari huyo. Wakati mambo yote yakiendelea, wao walikuwa kwa angani kurudi nyumbani. Baada ya shambulizi la MIO pale mahakama kuu, aliyepata madhara alikuwa ni Profesa Musa pekee. Dr. Dionisi Msema Magobi hakupata madhara na tuliona mazungumzo yake ya muda mrefu na waziri mkuu Bwana Edward Ngoya ambaye kwa sasa hivi ndiye alikuwa ameishikilia nchi hiyo. Mara ya mwisho kabisa tuliishia pale ambapo alipokuwa ameshika glass kwa nguvu na kuivunja ikamkata kwenye kiganja chake. Basi kilichoendelea msikilizaji, kawa kutulia. Niko hapa kukupa kila kitu ambacho kinahusiana na simulizi hii ya Nihukumiwe Tena. Aliandika mambo yote ninayokusimulia ni George Daktani SR, lakini Simulizi Mix ndo ambao wamenipa airtime ya kutosha hapa ili niweze kukujuza wewe msikilizaji wetu kila kilichoandikwa ndani ya simulizi ya Nihukumiwe Tena. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix ndo ambako tunakutana, lakini kuna wewe ambaye tunakutana kupitia SMX hapa, asante sana. Wewe ambaye tunakutana kupitia WhatsApp pale pia asante sana. Endelea kubaki na mimi ili kuendelea kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Ukimya wa ghafla ulipita katikati yao wakati wakiwa wanatizama kiganja cha mkono wa Dr. Dionisi Magobi alichojikata. Bwana Edward Ngoya alichukua pamba akachana kiasi na kumkabidhi rafiki yake huyo. Hasira alizokuwa nazo dhidi ya mtu ambaye yeye aliona kabisa amemharibia maisha zilikuwa zimezidi kipimo. Kwa kuwa tayari anahusika na ugaidi, basi huu ndio mwisho wake. Hakuna namna ambayo anaweza kukwepa kifo kwenye misukosuko atakayokutana nayo. Hilo halitoshi. Kumbuka ni mwandishi tena wa riwaya hizi za kijasusi. Hivyo mbinu nyingi anazifahamu. Mnapoanzia nyie, yeye alishaandika siku nyingi sana. Kama tunataka kumuondoa kweli kweli kabisa, tunataka kuweza kutumia nguvu haraka sana kabla ya uvumi wa yeye kuweza kuhusika kufadhili ugaidi haujaisha. Mimi nipo mbali kidogo na hayo mambo kwa sababu kama unavyojua mimi sio mbobezi sana kwenye siasa chafu. Na kujua we ndugu yangu, wewe una roho ngumu. Ila fanya juu chini huyu mtu aondoke duniani kwa sababu akiendelea kubaki ipo siku atakuangusha na wewe. Kama unavyomuona yule ni nyoka mdogo, lakini ni nyoka ambaye hahofi kung'ata mtu yoyote yule. Kabla hajang'ata na wewe basi hebu fanya juu chini umpige kichwa akafie mbali. Nitawachia vyombo vya usalama. Nina imani kwamba nao pia wanaweza kulifanya hilo kwa usahihi mkubwa sana. Dr. Dionisi Msema Magobi aliendelea kummezesha sumu waziri mkuu Bwana Edward Ngoya ili akamzuru mwandishi George Peter Mazinge. Baada ya maongezi ya zaidi ya nusu saa, waziri mkuu huyo alitoka kwenye chumba hicho na kuondoka kwenda kumuona Profesa Musa. Profesa Musa alikuwa kwenye hali mbaya sana, bado alikuwa yupo kwenye uangalizi maalum wa madaktari. Hivyo waziri mkuu aliondoka hospitalini hapo akielekea Hesi Hotel. Hesi Hotel ni hoteli yenye hadhi zaidi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ulikuwa ni mradi wa watu raia wa nchi ya Uturuki. Watu walioingia ndani ya hoteli hiyo walijiweza na mara nyingi walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa na wanasiasa, hasa wale wenye vyeo vikubwa sana. Gharama zake zilikuwa ni kubwa mno kiasi kwamba raia wa kawaida ilikuwa ni dhambi kuonekana ndani ya hoteli hiyo. Msafara kiongozi mkuu wa nchi hiyo uliingia ndani ya hoteli hiyo. Walinzi wake zaidi ya 30 walizagaa kwenye maeneo mbalimbali ya hoteli hiyo. Waziri mkuu alikuwa hapo kuonana na babake mlezi. Baba mlezi wa waziri huyo alikuwa ni Mzee Mwenda. Mzee huyo ndiye mtu ambaye Bwana Edward Ngoya alikuwa akimfahamu kama baba.
Kwenye eneo la mgahawa ndipo alipokuwa amekaa mzee huyo, kwenye moja kati ya kiti cha hadhi na kikombe maziwa yaliyochanganywa na kahawa kilikuwa kipo mezani. Samahani sana kwa kuchelewa baba. Nilifika lakini nilikuwa nataka kwenda kuwaona kwanza majeruhi wa lile shambulio limetokea Mahakama Kuu. Hivyo nisamehe sana mzee wangu. Waziri mkuu alimwambia mzee Mwenda ambaye aliendelea kufunua gazeti lake bila hata kumtazama usoni. Alikaa kwenye kiti na mhudumu alipotaka kuleta maziwa kwa mtu huyo alizuiwa. Waziri mkuu hakuwa kwenye hali nzuri ya kutaka kula au kunywa chochote kile. Ndani ya hizi siku mbili, nchi yetu imetoka kwenye kisiwa cha amani na kugeuka kuwa shamba la wasiwasi. Wamejitokeza wale vijana kutoka jeshini wakasema kwamba wanamuhisi yule mtoto wa mwandishi kuhusika na ugaidi. Wamemkamata vizuri tu. Siku moja mbele wanafanya yale walikuwa wameyafanya jana. Niseme tu wananchi wapo kwenye hali ya hofu sana isiyo kwa kawaida. Kila mmoja akitazama naona risasi zilivyokuwa zikilindima pale mahakamani, hakuna aliyepatwa na ujasiri wa kuwa huru kama mwanzo. Watu wana hofu kubwa sana. Mzee Mwenda aliongea hayo na hapo aliweka koma. Alichukua kikombe chake cha maziwa akanywa mafunda mawili kisha akarejesha kikombe mezani. Ilikuwa ni taarifa ilikuwa nje ya nchi, hivyo nilikuwa nataka kuonana nawe kabla hujaonana na mtu yoyote yule. Ila wewe ulichagua unachoona kwamba ni sahihi. Nisamehe sana baba, nipo hapo kusikiliza. Sina mengi, ila nilitaka kukuambia chochote kinachomhusu mwandishi George Peter Mazinge basi usiguse, kiache kama kilivyo. Namna yako yoyote kwenye kugusa vitu vinavyomhusu huyo mtu kutakupoteza moja kwa moja. Mzee Mwenda aliongea kauli hiyo kwa kilikunja gazeti ambalo alikuwa anamaliza kujisomea. Waziri mkuu alikuwa kimya kumsikiliza mzee huyo. Hili liweke kichwani mwako na tembea nalo popote unapoenda. Chochote kinachomhusu mwandishi George Peter Mazinge wewe hakikuhusu. Tena kaa mbali kabisa, na ikiwezekana fumba macho usitazame kabisa. Unajua baba, kwa sasa hivi mimi ndiye mtu mwenye mamlaka zaidi hapa nchini. Unaponiambia nisiguse kitu ambacho kipo chini ya utawala wangu, sidhani kama ni sahihi. Yule hayupo chini ya utawala wako. Ulisoma vizuri mwongozo wa mamlaka ambayo ulionayo kwenye hii nchi. Unasemaje kuhusu eneo ambalo wewe halikutambui kama kiongozi wao? Mzee Mwenda alimuuliza mwanae ambaye alikuwa amekaa kimya baada ya swali hilo. Kama ambavyo umeweza kukaa kimya baada ya hili swali, basi ni hivyo hivyo utaweza kuwa kimya iwapo masikio yako yatasikia kuhusu mwandishi huyo. Kwenye hicho kitu ulichokalia hivi sasa hapo, fikiria zaidi kujenga maisha yako na kizazi chako kijacho. Mzee Mwenda alimaliza kuongea, alinyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekalia na alionekanika akifuata lift ambayo ilikuwa iko mbele yake. Aliingia na lift hiyo akapandisha juu ambako alichukua chumba chake na alikuwa akiishi hotelini hapo kwa zaidi ya mwezi sasa. Hakuwa mzee mzima, huyu alikuwa ni mzee mkubwa, mtu mwenye ukwasi, yani tajiri. Aliishi anavyotaka kwenye siku zake za mwisho za maisha yake. Waziri Mkuu Edward Ngoya aliondoka hotelini hapo akiwa anafikiria maneno aliyokuwa ameambiwa na baba yake. Safari yake kurudi Ikulu ilikuwa fupi sana, kwani alikuwa na mawazo mno. Alishtuka tu alipokuwa ameambiwa kwamba amefika. Katibu aliagizwa mara moja ampigie mtaalamu wa historia. Alihitajika kufika Ikulu haraka sana. Simu iliyotoka Ikulu huwaga inasikilizwa haraka sana. Tandi Mwape ambaye ni mtaalamu wa historia kutoka jengo la makumbusho la nchi mjini Mosul alikuwa njiani kuelekea jijini Dazul kwa ajili ya kuweza kuonana na waziri mkuu. Waziri mkuu alitaka kujua kuhusu eneo ambalo hana mamlaka nalo, eneo ambalo yeye kama kiongozi mkuu wa taifa hakuwa na uwezo wa kuligusa hata kidogo. Ndani ya nchi moja hiyo hiyo kulikuwa na eneo ambalo rais ama kiongozi yoyote wa nchi hiyo hakuwa na mamlaka nalo, hakuruhusiwa hata kuingia ndani ya eneo hilo. Tandi Mwape aliwasili majira ya saa 1 jijini Dazul na safari yake ya kwenda Ikulu ilianza. Kwa gari maalum kutoka Ikulu. Moyo wake ulimdunda sana. Alihofia ni nini alikuwa ameitiwa huko. Eneo la mahakama kuu ambalo watu walivalia mavazi ya MIO walikuwa wamemshambulia Dr. Dionisi Magobi na Profesa Musa alikuwa liko chini ya Tanzgali Main Intelligence Agency, yani TMIA. Wavasuti hao walikuwa wametanda eneo hilo wakifanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Hawa watu sio MIO, ila wana ushirikiano mkubwa sana watu walio ndani ya MIO. Silaha walizotumia ni zile ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya idara hiyo. Hivyo hizi silaha zinaonekanika kutolewa ndani ya MIO kabla ya ile tukio.
Pia ukitazama miili yao na uwezo wao, hawa watu ni watu kutoka ndani ya jeshi, tena ni watu wenye uzoefu mkubwa sana. Namna jinsi walivyoweza kuchimba ukuta hapa kwa kutumia huu msumari ni wazi kabisa ni watu wenye uzoefu wa kivita. Jambo jingine, hawa watu wana vifaa maalum ambavyo vinapatikana ama kuingizwa nchini na jeshi pekee. Mfano mzuri ni huyu ambaye alikuwa ameshika hii hapa bunduki ya misumari ya umeme. Hii hata makundi makubwa ya kihalifu hawezi kabisa kuwa nayo. Hii inauzwa kwenye soko la silaha kwa oda ya jeshi. Mtu anahitaji mafunzo ya zaidi ya mwaka kuweza kuitumia kwa usahihi bunduki. Kama tungeweza kupata video tungeweza kujua kama huyu mtu alikuwa anatumia vipi yani. Kwa uchunguzi wa karibu ni askari 9 pekee kwenye nchi yetu ambao wanaweza kutumia silaha hii. Mmoja huyo ambaye alitoroka nahisi kabisa ndio huyo hapa. Tunahitaji kuwa na majibu ya haraka sana juu ya hili. Kuchelewa kwetu kujibu hili hapa ni kuwapa nafasi watu wa kujipanga kwa shambulizi jingine. Rusi Abalo ambaye alikuwa ni kiongozi wa kikosi hicho cha operation maalum aliongea na Nikola Karabatich ambaye alikuwa amebaki makao makuu. Walizungumza kwa njia ya video. Pembeni ya Nikola Karabatich alisimama Danyu na Lisisi. Watu hao watatu ndo walikuwa msingi wa TMIA. Huu ndo utatu ambao ulimpa kiburi Bwana Robert Akazi aone kwamba anaweza kumaliza mwandishi George Peter Mazinge. Kiongozi atatua leo jioni. Hivyo hili litakuwa liko mezani usiku wa leo. Mrejee salama. Nikola Karabatich alimwambia Rusi Abalo ambaye alizima simu hiyo ya mtandao ya moja kwa moja. Askari walizagaa eneo hilo kuhakikisha usalama upo kwa wanausalama hao. Kazi iliendelea kwa uangalizi mkali sana wa Lucy Abaro. Walishapata picha za watu hao kwenye tukio hilo, walienda kufanya uchunguzi kubaini ni akina nani hao. Basi bwana, unaambiwa nje ya uzio wa nyumba nyeusi Black House, bodaboda ilisimama na alishuka, alikuwa ni Mona. Alimlipa mtu na kusogea getini, geti likafunguka na mtu ambaye alimpokea leo alikuwa ni Genesis. Walikumbatiana kwa dakika kadhaa. Ilifuata busu zito la mdomoni. Siku mbili ambazo hawakuonana zilikuwa ni kama mwaka kwa wapendano hao wawili. Waliongozana kuingia ndani. Kwenye chumba cha kubadilisha nguo walivalishana mavazi rasmi ya kuingia Black House huku wakizungumza na kucheka. Waliingia ndani ya lifti wakiwa wamekumbatiana kwa kushuka pamoja kwenda chini. Zureia alikuwa ni wa kwanza kuwapokea wote. Walipewa taarifa juu ya ujio wa Mona. Walisogea kumsikiliza Mona alikuwa na mpango gani mpya baada ya ule wa kwanza kukamilika. Kila mmoja akiwa na glasi yake mkononi waligonga cheers kwanza kwa ajili ya kujipongeza kwa tukio ambalo walifanya pale mahakama kuu. Taarifa zilizonifikia ni kwamba Dr. Dionisi Magobi ni mzima na usiku wa leo atatoka hospitalini kwa asili kuelekea Gogoze kwenda kujificha huko. Wakati ambao serikali imechagua kudanganya umma kwamba jamaa yupo taabani, ndio muda ambao sisi tutamkamata huyu mtu atapika kila mpango. Nataka tuwe mbele hatua moja kabla yao. Tukimpata Magobi atatuambia mambo mengi sana. Hivyo usiku kwenye idara ya tani moja tutamsimamisha na kumchukua kwa amani kabisa. Kama wataanzisha chochote kile basi tutawajibu, hakuna kurudi nyuma. Mona aliwaambia wenzake na wote walitikisa vichwa kukubaliana naye. Mipango juu ya kazi hiyo ilianza, kila mmoja alipewa majukumu yake. Daraja la tani moja ni daraja ambalo lilikuwa linaunganisha upande wa jiji na upande wa ufuko wa jiji la Dazol. Ukivuka hapo ulikuwa unaenda upande wa ufuko wa jiji. Huko zilijengwa nyumba za kifahari na watu walioishi huko ni watu wenye pesa na maisha ya juu sana. Saa 2 usiku mlinzi ambaye alikuwa yuko zamu kwenye eneo hilo aliona gari lilikuwa linakuja na kusimama. Alitoka na kupima gari hiyo kama haikuwa na silaha au kifaa hatarishi. Alipomaliza akaruhusu gari hilo kupita kwenda huko Gogoze. Gari hilo ilisogea kidogo kisha ikasimama. Mlinzi huyo akaingiwa na wasiwasi, alikimbia kwenye kibanda chake na kuchukua bunduki yake. Mtu aliyeshuka kwenye hilo gari alikuwa ni TXO. TX0. Mlinzi alimweka chini ya ulinzi TX0, alinyosha mikono akimsogelea. Mlinzi huyo alifyatua risasi lakini haikuweza kumpata mwanaume wa kazi. Alishikwa akapigizwa kwenye kifua cha TXO.
Wenge lilimjaa, aliendelea kung'ang'ania bunduki yake tu ambayo Texio alikuwa ameikamata kwa mkono wa kushoto kwa nguvu sana. Texio alichokifanya ni kumpiga kwa nguvu shingoni mtu huyo. Mlinzi alienda chini na haraka alimbeba na kuingia naye ndani ya kibanda chake. Aliwapa ishara wenzake kwamba kila kitu kilikuwa kipo sawa. Waliendelea na safari na kumwacha kwenye kibanda hicho. Texio ambaye alikuwa na sare za kazi za walinzi wa eneo hilo. Kila kitu kilikamilika kwa upande wao. Kila mmoja alikuwa amekaa kwenye eneo lake na sasa walikuwa wanangoja muda kamili ambao gari lilombeba Dr. Dioninzi Magobi akitokea hospitali ya Mago. Mona alikuwa hewani akiwa na druids wapo tayari kabisa kuwaongoza watu wao. Kwa mbali gari mbili za kifahari zikaonekanika zikija eneo hilo kwa kasi ya ajabu. Mona alikuwa ni wa kwanza kuona gari hizo zinaongeza kasi kadri zilivyokuwa zinazidi kusogea daraja hilo. Pull up, pull up, pull up. Sauti ya Mona ilisikika na waliokuwa kwa eneo la kazi walielewa. Walinyanyua kamba nzito ambazo zingenasa tairi za gari hizo. Walishashtukia magari yao yasingekwama kwenye kituo cha ukaguzi. Sekunde 30 ndio zilitosha kwa TXO kuona gari hilo likipita kama upepo na la pili likafuata nyuma. Haraka alitoka akiwa na bunduki yake mkononi. Gari ya mbele ilikuwa ni ya kwanza kunasa kwenye kamba. Dereva alishtuka baada ya kuona gari ikiwa imepungua kasi. Kamba hiyo ya plastic ilikuwa ni mfano wa mnati. Baada ya gari hiyo kuvuta sana kwa kwenda mbele, sasa ilifyatuka kurudi nyuma. Gari ambayo ilikuwa nyuma, dereva alishangaa kuona gari la mbele likisereleka kwa ubavu ubavu. Alijitahidi kuweza kuikwepa lakini alishindwa, akajikuta akiwa ameenda kugonga nguzo ya pembeni ya daraja hilo. Sauti kubwa ya mpasuko wa tairi mbili ilisikika, kisha kimya kilifuata baada ya ajali hiyo. Funikeni sura haraka sana na mna sekunde 50 pekee za kumtoa humo ndani ya gari. 1, 2, 3, 4, 5. Mona alianza kuhesabu. Walinzi waliokuwa wanampeleka rais huyo huku kwenye maficho walikuwa taabani. Hata Dr. Dioninzi Msema Magobi mwenyewe alikuwepo kwenye hali ya kuto kujitambua. Walimchomoa kwenye gari hiyo na kuondoka naye. Mona alimaliza kazi yake usiku huo. Dr. Dioninzi Magobi tayari walikuwa wameshamkamata. Basi bwana, mnakumbuka tulikomwacha George Peter Mazinge na mkewe kule ukumbini? Basi tuko pale leo. Unaambiwa George leo alikuwa amebananishwa na mkewe. Alitaka jambo moja tu, kumjua mumewe alikuwa ni nani nyuma ya kazi yake rasmi ambayo hata mkewe alikuwa anaitambua. Niambie usiogope, mimi ni mkeo. Mwanamke uliotoka naye mbali sana kimaisha. Vibado naogopa kuniambia chochote kile kwa hapa tulipofikia mimi na wewe? Mama aliuliza huku akiwa anamshika shavuni mumewe ambaye alikuwa ameganda akimtizama usoni. Hakuna ninachoogopa, ila najiuliza wewe kitu gani ambacho unachokiogopa? George akamuuliza mkewe na Mama alimeza mate. Swali hilo alitaka kujua kwa nini anaonekana kama kuogopa kuto kumfahamu vizuri mumewe. Nitakusimulia majina yangu mara tunayafahamu, ila umri wangu halisi huufahamu. Nimezaliwa miaka 62 iliyopita. Nimezaliwa kwenye familia ambayo iliyokuwa na watoto wawili tu, mimi na dada yangu. Haujawahi kufanikiwa kumtia machoni. Babangu alikuwa ni mwandishi wa riwaya kama nilivyo mimi, ila yeye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutunga na kuandika kwa haraka sana. Mara kadhaa nikiwa mdogo nilimshuhudia babangu akiandika riwaya zake ndani ya muda mfupi sana. Ofisi yake ilikuwa pale pale nyumbani kwetu, hivyo yeye hakwenda mbali na nyumbani na hakuwa mpenzi sana wa starehe nyingine yoyote ile zaidi ya kusoma. Mama na babangu walifanikiwa kupata watoto wawili pekee, mimi mdogo na dadangu kipenzi. Endelea kupumzika kwa amani. Aliondoka wakati ambao hajajua dunia na aliyomo ndani yake. Nimezaliwa kwenye makazi ya watu wenye kipato cha kawaida, watu wenye kuweza kupata milo mitatu kwa siku. Wanaweza kumudu kuwasomesha watoto wao na wanapougua wanapata matibabu kwa haraka. Nikakulia kwenye maisha hayo hayo mpaka nilipokuwa nimefikisha miaka 15. Wakati huo nilikuwa kidato cha tatu, mara kadhaa nilimsikia babangu akiongea na askari polisi kwa maisha yake na familia hapo hatarini. Chumba alichokuwa anafanyia kazi baba kilikuwa mlango mmoja kutoka chumba changu, hivyo nilikuwa namsikia usiku baba akimwomba askari kufika nyumbani mara kwa mara ili mtu aliyetaka kumzuru apatwe na uoga na kuacha kumtishia maisha yake na familia yake.
Habari zile zilikuwa zinanichanganya sana. Nilikuwa nikipumzika usiku mmoja tu, usiku uliokuwa unafuata baba alikuwa tena kwenye simu akiomba kwa askari huyo. Usiku mmoja nilipoamka nilimuona mama akiandaa nguo zangu, na baada ya hapo alinipa taarifa likizo hiyo nitaenda kuimalizia kwa bibi. Nilipatwa na mshangao kwa sababu hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia kwamba nina bibi. Mzee wangu alikuwa tayari kunipeleka huko alikosema ni kwa bibi. Mama alipomaliza kuandaa kila kitu alibeba begi langu na kuingia ndani ya gari. Baba alinileta hapa Paris kwa mara ya kwanza. Hiyo ilikuwa ni miaka 47 iliyopita. Nililetwa hapa na kukabidhiwa mikononi mwa bibi aliyekuwa anaitwa Noira Mabasa. Baba aliniambia likizo itakapoisha atakuja kunichukua, kwa sasa hivi nikae na bibi na nimsaidie kazi zake za kuchonga vinyago. Sikumuelewa kwa sababu mazingira yalikuwa sio rafiki sana kwangu. Nyumba ambao na mazingira yalivyokuwa sio safi kama yale ambayo nilikuwa nimezoea nyumbani kwetu. Baba akaondoka na kunipa ahadi kuwa atarudi kuja kunichukua. Nilia sana ile siku. Nilia mpaka nikapoteza fahamu. Jambo ambalo bibi Noira Mabasa alitafsiri kwamba kuna hatari kubwa sana inakuja mbele yangu. Kilichokuta familia yangu mara nyingi huwaga nashindwa kabisa kusimulia, ila nitakusimulia ufahamu kwa nini nipo hivi nilivyo. George alitoa kitambaa akavua miwani yake, akafuta machozi ambayo alikuwa anashuka yenyewe tu kutoka kwenye macho yake. Mkewe alitulia sana. Baada ya miaka 29 ya ndoa, leo alikuwa anapata nafasi ya kumjua George Peter Mazinge alikuwa ni nani haswa. Natumai hata msikilizaji una hamu sana ya kutaka kumjua jamaa na historia yake. Basi kama kutulia, mimi naendelea kusimulia kisa cha mtaalamu wetu George Peter Mazinge ni nani haswa. Hili ni jambo ambalo niliapa kutokumwambia mtu yoyote yule, na imekuwa ni siri yangu toka tukio hili lilipotokea mpaka sasa hivi. Watu walioshuhudia na mimi lile tukio pia hawajawahi kabisa kuongea popote siri hii. Wamebaki nalo moyoni. Miaka 47 iliyopita, nikiwa na miaka 15, babangu alinikabidhisha kwa huyo bibi. Alikuwa ni mwanamke mzee ambaye alifanya kazi ya kuchonga vinyago kutumia mbao. Baada ya wiki kupita, nilimzoea na niliyazoea mazingira hapa Paris. Wakazi wake walikuwa wakarimu sana. Nilikuwa nikiongoza na Bibi Noira Mabasa, kila aliyepishana naye aliinama mpaka tulipokuwa tumempita. Mwanzoni kabisa nilidhani kwamba ni heshima kwa umri wake mkubwa, lakini baadaye niligundua alikuwa ni kiongozi mkuu wa eneo hili. Niligundua hilo baada ya kuona hata wazee wakubwa wa umri sawa na yeye walitoa heshima hiyo. Mazingira ya Paris yakaanza kuwa ya kwangu, na moja ya usiku ambao sitakuja kusahau ni siku ambao nilikuja humu kwa mara ya kwanza. Nilishangaa sana namna jinsi ukumbi ulivyokuwa umejengwa na watu walivyokuwa na furaha kwenye lile pambano. Nilifurahia sana usiku huo, lakini siku iliyofuata niliamka nikiwa sina furaha hata kidogo. Kila nilipokuwa nakumbuka namna ambavyo mtu alivyokuwa anapigwa na kugumia maumivu, nilikuwa nakosa amani. Bahati mbaya sana watu ambao walikuwa wakipigana usiku nilikuwa naona mtaani hapo. Basi siku zilienda na hatimaye siku ya kurudi nyumbani ilikaribia. Usiku mmoja Manuela Mabasa aliingia ndani ya chumba changu na kunikurupua. Aliniambia kwamba nitoke haraka sana twende mahali. Nilifanya haraka haraka na nilipotoka nje nilivutwa ndani ya bajaji na mwanaume mmoja akanipakata. Mama Noila Mabasa alitoka ndani mkuku mkuku, aliingia kwenye bajaji hiyo na haraka sana tukaondoka hapo. Sikujua tunaenda wapi mpaka safari ilipokuwa imefika mwisho na kufikia nyumbani kwetu. Nilikuta jeshi la zimamoto na uokozi lilikuwa linapambana kumaliza kuzima moto ambao uliteketeza nyumba yetu. Nilichanganyikiwa sana. Niliona ni majirani pekee, sikumuona mama wala baba. Nilianza kulazimisha kuingia ndani, walitaka kunizuia lakini walishindwa. Nilipoingia ndani nikashangaa sana, wote watatu walikuwa wamefia sebuleni. Waliungua na moto vibaya sana. Mwili wa mwanadamu unapokuwa unatoka ngozi unatisha sana. Walitisha kuwatazama, lakini niliwatazama tu hivyo hivyo. Ndio walikuwa ndugu zangu, ndio walikuwa damu yangu mimi. Waliniacha peke yangu kwenye hii dunia. Nililia sana, lakini kilio changu hakikuwa na tofauti na kilio cha samaki ndani ya maji. Hakuna ambaye alikuwa ananiona na kuelewa machozi yangu mimi. Jeshi la zimamoto lilitoa sababu kuwa chanzo cha moto huo ilikuwa ni jiko la gesi ambalo lilipuka na kusababisha moto mkubwa. Huo ndio ulikuwa usiku ambao uliobadilisha maisha yangu mimi. Baada ya siku za familia yangu ilizikwa na mimi nilirudi na Bibi Noira Mabasa ambaye ndiye ndugu yangu aliyekuwa amebaki. Maisha yangu yalibadilika sana.
Nilikuwa nawaza sana kuhusu kifo cha familia yangu. Nilianza kufeli masomo ya darasani, jambo ambalo lilikuwa ni geni kabisa kwenye maisha yangu. Msongo wa mawazo ulinitawala nikiwa bado mdogo. Mwisho niliacha shule na kubaki nyumbani nikiwa na chonga tu vinyago na Bibi Noira Mabasa. Nilianza maisha upya ya kuchonga vinyago, na hapo ndipo nilipopelekwa kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro. Petro alikuwa ni mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha namna ya kuweza kujilinda. Nilianza kufundishwa namna nzuri ya kuweza kujilinda, na jambo hilo linaanzia akilini. Baada ya mafunzo ya akili na tabia za waja, nilianza kufundishwa kwa vitendo. Nilianza shughuli yangu kuchonga vinyago tu huku nikiwa naenda kujifunza sanaa hiyo. Niliiva kwenye kujilinda na ndipo nikaanza kufundishwa namna nzuri ya kuweza kushambulia. Kuna kufundishwa kushambulia na kufundishwa namna nzuri ya kushambulia. Namna nzuri ya kushambulia ni ile ambayo haipotezi muda. Hautumii sana muda mrefu kumshambulia mtu na kumwachia madhara makubwa sana. Hii inataka elimu kubwa ya viungo vya binadamu pamoja na matumizi makubwa ya nguvu. Mwili una maeneo 306 ambayo ukipiga pigo lenye kilo zaidi ya 30, binadamu anapoteza maisha. Hayo ndio maeneo ambayo mtu anafundishwa kupiga. Ili kuzimisha au kuua kabisa, itatokana na uzito wa pigo ambalo utakalo kumetumia. Zaidi ya miaka 8 nilikuwa najifunza hayo, na sio siri, niliiva na masomo hayo niliyaelewa, pengine kwa kuwa nilikuwa nayapenda sana. Bibi Noila Mabasa alipopata taarifa kama nimemaliza mafunzo yangu, alinifuata na kurudi na mimi ndani ya pale. Bado nilikuwa kijana mdogo wa miaka 23 tu. Aliniambia sasa hivi natakiwa nipate elimu ya darasani. Nilitumia miaka 7 kupata shahada ile ya usanifu wa majengo. Bibi Noila Mabasa akiwa mwishoni kabisa mwa siku za maisha yake, aliniambia ukweli kuhusu kifo cha wazazi wangu. Chanzo cha mzee wangu mimi kuingia kwenye matatizo ilikuwa ni pesa. Babangu aliandika kitabu kilichoitwa Majaliwa, kitabu ambacho kilielezea kijana aliyekuwa amesoma na kuwa na ufaulu mkubwa, lakini alikosa ajira kutokana na kutokuwa na watu wa kuweza kumuunganishia ili kupata ajira. Kitabu hicho kilipendwa na Baraza la Elimu, hivyo walichagua kitabu hicho kikatumike kufundishia kwenye vyuo vikuu vya hapa nchini. Baraza la Elimu lilimlipa mwandishi milioni 32, na hizo ndizo ambazo zilikuwa chanzo cha matatizo makubwa kwa familia yangu. Chama cha waandishi wa riwaya kilimtaka babangu kutoa milioni 12 ziende kwenye chama hicho. Babangu alikataa na kuwajibu kwamba hawezi kufanya upuuzi kama huo. Alisema hayupo radhi kabisa kufa maskini. Kwenye kazi yake ya kuandika andika, hii ndio ambayo ilikuwa ni pesa nyingi zaidi kuipata, alikuwa na mipango nayo. Basi toka hapo akawa na ugomvi na viongozi wakuu wa chama hicho. Alianza kupokea simu za vitisho, alitoa taarifa polisi japo hakupata msaada. Muda ulienda naye aliendelea kupokea simu za vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana, wakimtisha kwamba watachukua uhai wake hapo kama hataweza kabisa kutoa kiasi cha pesa. Mzee wangu aliweza kuandika majina ya watu wawili ambao walikuwa wanamsumbua sana kwenye kitabu chake cha kumbukumbu, na kitabu hicho alinikabidhi Bibi Noira Mabasa. Familia yangu ilichoma moto mpaka kuteketea na watu wawili tu ambao walilipwa pesa ili kuweza kufanya jambo hilo. Watu walikamatwa na polisi na kisha waliachiwa baada ya polisi kushindwa kupata ushahidi unaotosha kuweza kuwapeleka mahakamani watu hao. Baada ya kuyajua hayo, nilizidi kubadilika zaidi. Bibi Noila Mabasa alikufa nikiwa na miaka 29. Baada ya kifo hicho, Petro, yule mwalimu wangu wa kwanza, alinifuata na kuniambia kuanzia sasa hivi mimi ndiye ambaye nitakuwa kiongozi wa kundi linaitwa True Color. Watu wanaoamini binadamu ana rangi moja pekee ambayo ni rangi ya wema, rangi ya haki na yenye kumjali binadamu mwenzako katika yale ambayo anayokuwa anastahili. Hapo kwa mara ya kwanza nilipelekwa ilipo Black House. Hayo ndio makao makuu ya kundi hilo. Nilidhani kwamba nitaenda kukutana na kundi kubwa la watu, lakini nilifika huko nilikutana na vijana watatu pekee ambao walikuwa kwa hapo, na ndio hao ambao nilikuwa nataka kuweza kurithi na kuwaongoza. Nilitambulishwa kwao, mimi ndiye kiongozi mpya baada ya Bibi Noira Mabasa kuaga dunia. Kukabidhiwa kundi la True Color ndio ilikuwa sababu kubwa ya mimi kuachana na elimu ambayo nilikuwa nayo darasani na kugeukia uandishi wa vitabu. Sikuona sababu ya kuendelea kupigwa na jua wakati tayari nishapata urithi wa pesa nyingi sana kutoka Bibi Noira Mabasa. True Color ni kundi ambalo liliundwa ili kuweza kulinda amani ya eneo la makazi ya watu wa Pali. Kundi hili kazi yake kubwa ilikuwa ni kumuondoa duniani mtu yoyote ambaye angepanga kuleta madhara eneo hili. Kama mnavyojua, mwanzoni kabisa pale kulikuwa na viongozi wengi ambao walikuwa wanataka sana kutokubaliana na watu wenye msimamo mikali kwamba eneo hili lisiingiliwe na serikali. Basi msikilizaji, hebu tupate kumbukumbu kuhusu eneo hili la Pali. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ilitokana na miji mitatu ya nchi ya Tanzania: Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2049, wanasiasa wakubwa kwenye miji hiyo mikubwa mitatu walitaka kujitenga na kuunda nchi yao. Ilianza kama jambo dogo na la utani, lakini baada ya juhudi kubwa ya mwanasiasa mbobezi Bibi Olipa Madele alifanikiwa. Mwaka 2053 miji mitatu hiyo ilifanikiwa kuunda nchi ya Tanzania. Rais wake akawa ni Bibi Olipa Madere, na nchi nzima ilimkubali sana mama huyo mpaka pale alipokuja kufanya ujinga wake. Tanzania ikaundwa na majiji mawili makubwa, Dar es Salaam ambayo ikaitwa Dazul na Morogoro ambao uliitwa Mozul. Jiji dogo la mwisho ambalo ni Pwani likaitwa Pazigali. Hapo nchi ilikamilika. Ndani ya muda mfupi sasa walibadilisha kila kitu ndani ya nchi hiyo isipokuwa lugha pekee, wakaendelea kutumia lugha ya Kiswahili. Kubadili lugha kuliwashinda kabisa. Basi kila linapotokea la kushangaza dunia, waga alikosi mtu ambaye alikuwa analiona mapema sana. Noira Mabasa ambaye alikuwa ni mchonga vinyago maarufu zaidi jijini Dar es Salaam ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuliona hilo. Na mwanasiasa Olipa Madele alionana na mchonga vinyago huyo na ndiye mtu aliyempa mbinu na njia zote mpaka akafanikiwa jambo lake. Noira Mabasa alikuwa akiishi eneo la mitaa mibovu ya Tandale. Hapo ndipo ilipokuwa makazi ya raia wengi wanaoishi maisha ya kulitumikia tumbo. Baada ya nchi ya Tanzania kupata uhuru wake na kila kitu, Rais Olipa Madele alitoa agizo eneo hilo liitwe Pali na hapo yajengwe makazi ya watu wenye pesa, kwani ilikuwa ni eneo ambalo lipo karibu sana na katikati ya mji. Watu wanaoishi eneo hilo walipewa taarifa ya kushangaza kwamba wanatakiwa kwenda kutafuta eneo jingine. Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja. Unatangaza tangaza nini hapa? Hata sikuelewi. Mimi nataka kuongea na huyo rais wako. Niliweka naye makubaliano naye kwamba watu wa eneo hili hatutahamishwa kwenda popote iwapo kama nitampa mikakati madhubuti. Sauti ya Noira Mabasa ilisikika akiwa amesimama mbele ya gari la matangazo. Waliokuwa wanatangaza walikuwa ni wanajeshi na walifanya hivi ili kuweza kuwatishia raia, lakini raia wa eneo hilo hawakuwa raia waoga hata kidogo. Ndio kwanza Noira Mabasa alitaka kumuona huyo rais. Mwanajeshi ambaye alikuwa ameshika kipaza sauti juu ya gari hilo aliruka kwa mtindo wa sarakasi akatua chini na kumfuata Noira Mabasa aliposimama. Alinyosha mkono na kutaka kumnasa kofi. Noira Mabasa alinama kwa nyuma na kofi hilo likapita na kupiga upepo. Dereva gari hilo ambaye pia alikuwa ni mwanajeshi hakuamini alichokiona. Noira Mabasa alifanya kitu ambacho kiliwacha midomo wazi. Wanajeshi wengine wawili waliokuwa na bunduki mikononi mwao walishuka haraka kwenye gari na kusogea wakiwa wanatia mikwala ya kuweka silaha zao sawa. Kamanda yule alimkwida kwa nguvu Noira, ila mwanamke huyo alifuta mikono ya mtu huyo kwa nguvu sana. Alimchocha kwenye jicho moja na kidole, kisha alizunguka moja mbili ya teke kali la tumbo. Kilichomkuta mwanajeshi huyo kilishangaza sio kidogo. Teke hilo lilimsukuma kwa kasi, akapenya chini ya gari yao na kutokea upande wa pili. Wanajeshi wenzake walirudi nyuma na kuweka bunduki zao. Mkisubutu kufyatua risasi moja tu, mimi nahakikisha kesho au kesho kutwa majeneza yenu yatakuwa yamefunikwa kwa bendera ya taifa na wanajeshi wenzenu watakuwa wakiwapigia saruti. Sasa chagueni, mkaniletea hapa huyo rais wenu au niwawaishe kwenye majeneza yenu. Noira Mabasa alichimba mkwala kwa wanajeshi hao wawili ambao waliloa kabisa kwa mkwala huo. Kilichobaki ilikuwa ni kurudisha majibu kwamba kuna mwanamke anazuia watu wasiondoke eneo hilo. Siku iliyofuata walituma makomando wawili kumkamata Noira Mabasa. Nje ya kibanda chake cha mbao na mabati ulipigwa mkono usio kwa kawaida. Noira Mabasa hakuwa timu ya ligi yao. Alikuwa anazunguka hewani kuachia teke, anazunguka kasi, anafyatua kisigino, yani ilikuwa ni baraa tupu kwenye hilo mpambano. Makomando wawili Hawakufua dafu, walichapika vibaya sana. Hakuna aliyeweza kuinuka kuondoka. Walala hapo hapo nje ya kibanda cha Noira Mabasa. Hili liliwachukiza viongozi wa jeshi na waliokuwa wametumwa kwenda kumkamata Noira Mabasa walikuwa ni MI0. Wakiongozwa na bwana mdogo Theobald Kigo, walienda usiku majira ya saa 4. Walivamia eneo hilo wakiwa na matumaini makubwa ya kuweza kurudi na mtuhumiwa mikononi mwao. Gari yao ilianza kushambuliwa kwa risasi nyingi kabla hata hawajashuka. Walikuwa ni kama wana taarifa kwamba gari hiyo ilikuwa imebeba watu wao. Wanaume waliofunika vichwa vyao walikuwa na bunduki za kisasa mikononi mwao. Walimwaga risasi isivyokuwa na mfano wa kawaida. Walishambulia gari kwa risasi za moto mpaka ikachakaa. Waliokuwa ndani ya gari hiyo waliokoka tu kwa kuwa gari hiyo ilikuwa na vilinda risasi. Noira Mabasa alitoa agizo, anayetakiwa kuja hapo ni rais na sio watu hao wanaotumwa. Ninayemtaka hapa ni huyo rais. Nyie mtaisha na tutapoteza maisha ya watu wengi sana. Na sisi hatutakuwa wa kwanza kukubali kufa kwa ajili ya kutendo letu. Na tupo tayari kabisa kupambana na yeyote yule atakayejiona kwamba ana nguvu za kutosha kutuhamisha sisi hapa. Nenda uambie viongozi wako kwamba yule mwanamke hiki ndicho alichokisema, na kama atakataa tutaanza na yeyote atakayetuma watu kuja hapa. Noira Mabasa alitoa agizo hilo huku mkononi mwake akiwa ameshika gobole. Alilitisha sana na watu hao pale walionekanika kama waasi wa nchi ya Tanzania. Makao makuu ya MI0 ambao walikuwa wakifuatilia misheni hiyo kupitia njia ya video ya mtandao walishangazwa na ujasiri wa mwanamke huyo. Noira Mabasa alionekanika kama tetea mwenye vifaranga wadogo ambaye yupo tayari kupambana na chatu mwenye ukubwa wote ule. Walishauriana na mwisho waliona kwamba ni bora rais akaonyeshwa video ya mwanamke huyo, maana alikuwa hana taarifa yote. Rais Bi Olipa Madele alipoona video hiyo alikasirika sana. Alipanga kwenda eneo hilo kama mtu asiyekuwa na shari, ila kulikuwa na mpango wa kumua mwanamke huyo kupitia wale mabinti wadungwaji wenye aibu ACTS. Siku mbili zilipita na siku ya tatu msafara wa Rais Bi Olipa Madele ulionekanika ukienda kwenye makazi ya watu masikini. Mpango wa kumua Noira Mabasa ulikamilika na wadungwaji hatari walikuwa tayari kuifanya hiyo kazi. Rais alienda eneo hilo akiwa anaamini ataondoka na kuacha kilio. Walijua wakimua mwanamke huyo hakuna mtu mwingine yote ambaye ataweza kuwasumbua. Swali ni je, rais na watu wake ni wapi walifeli? Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya tatu msimu wa pili. Naendelea kujuza nini kilitokea katika mtaa huo pale. Ilikuwa hivi msikilizaji, ni kwamba siku hiyo kulikucha na Noira Mabasa alitoa nje vinyago vyake kama kawaida, wala hakuwa na wasiwasi juu ya ujio wa Rais Olipa Madele. Wakati watu wa nchi nzima wakimwogopa mtu huyo kwa cheo chake, yeye alimchukulia poa sana. Alikuwa rafiki yake kutoka utotoni, hivyo hakuna ambacho angeweza kuhofia hata kama mtu huyo angelikuwa na cheo chochote hapa duniani. Gari za msafara wa rais zilipita na kuingia ndani ya eneo hilo. Zilipofika eneo ambalo hazikuwa na uwezo wa kwenda mbele zaidi, rais alishuka na kutembea mpaka kwenye eneo ambalo Bi Noira Mabasa alikuwa anachonga vinyago vyake. Walimkuta akiendelea na kazi yake kama kawaida. Alipoona amefika mwanamke mwenzake huyo, aliacha kazi hiyo na kusogea kumsikiliza. Bi Olipa Madele alimjua vizuri Noira Mabasa. Alijua mtu huyo anahitaji kugusa tu mwili na kukuondoa duniani, hivyo hakufanya mzaha wa kumsogelea. Alikaa nyuma ya migongo ya walinzi wake ambao walitunisha vifua vyao mbele. Aliongea kutoka nyuma ya migongo ya watu hao. Duniani kote hakuna raia ambaye anaweza kupinga maamuzi ya serikali yake, hasa amri inayotoka kwa rais. Nyie mnatoa wapi nguvu hii? Rais Olipa Madele aliuliza swali hilo kwa Noira Mabasa. Kama haijawahi kutokea duniani popote pale, basi sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Hili eneo ni la kwetu, mimi na watu wangu. Hili eneo ambalo halihusiani kivyovyote na eneo ambalo wewe unataka kuweza kuliongoza. Tutatumia nguvu. Nguvu itoe wapi? Nguvu gani mbona unaizungumzia hapo? Narudia tena, kama mtagoma kuhama hapa kwa ustaarabu utatumia nguvu. Hilo haliwezi kutokea mimi nikiwa niko hai. Nchi hii ilivyo ndogo, nchi ilivyo na raia waoga, sisi wenyeji wa hapa tunatosha kabisa kutekeleza nchi nzima hii. Sasa uchague wewe, ni wakimbize watu kwenye nchi au Utuachie eneo hili. Kati yao yalitokea mabishano ya kiwango cha juu sana. Rais Olipa Madele alishangaa wadunguaji, muda ulienda ila hakuna walichofanya, mpaka walinzi pia walianza kuangaza macho kuona nini kimetokea, mbona hakuna shambulizi? Mbona hakuna shambulizi lolote? Mimi najua utakuwa umeshtuka sana kwa nini sijapigwa risasi mpaka sasa hivi. Noira Mabasa aliongea na kucheka. Kicheko chake kiliongozana na watu kujitokeza kwenye vibanda vyao wakiwa na silaha mikononi mwao. Hawa sio raia wa kushika mapanga, wala sio raia wa kushika mashoka. Wakazi wa eneo hili walishika silaha za kivita na walijua kuzitumia. Kuanzia baba, mama mpaka mtoto alishikishwa silaha na walikuwa tayari kupambana na yeyote yule ambaye angeleta zengwe la kutaka kuhamisha kwenye eneo hilo. Utuhamishe tuende wapi? Unataka tukawe wakimbizi kwenye nchi ya watu? Unataka tukaishi kwenye mahema huko maisha yetu yote? Unataka tukale vyakula vya misaada? Unataka tukawe watumwa sisi kwenye nchi za watu? Kwanza, unataka kuwa na nchi gani isiyokuwa na maskini? Nchi kubwa na nchi tajiri zaidi duniani bado zina watu kama sisi. Wewe unataka kutupeleka wapi sisi? Sawa, kama mpo tayari. Sisi tupo tayari pia kuigeuza hii nchi kuwa uwanja wa vita. Sisi hatutachagua wa kumpeleka kaburini. Raia yeyote ambaye hana huu mstari hapa nyuma ya shingo yake, sisi tutamdondosha chini. Upo tayari kwa hilo? Tuanze hata sasa hivi hapa. Au kama hamjajipanga, rudi ukajipange upya kisha utupe taarifa, sisi tupo tayari. Noira Mabasa alipiga makofi mara tatu. Wadunguaji wawili waliletwa wakiwa wamefungwa kamba mwili mzima. Walikamatwa hata wakiwa hawajafungua mabegi ya bunduki zao za masafa marefu. Unawatesa watoto wa watu. Yote kisa nini? Pesa nyingi unazowalipa? Au nini kingine? Noira Mabasa alimfungua mmoja baada ya mwingine na mkono wa mwanamke huyo ulienda kwenye shavu la mmoja wao ambaye aliishia kutabasamu. Ujasiri wa Noira Mabasa na watu wake ndio kitu pekee ambacho kilishinda siku hiyo. Tangu siku hiyo Paris ikawa ni sehemu huru ambayo haiingiliwi na maamuzi ya kiongozi yoyote yule. Walikuwa ni kiongozi wao ambaye alikuwa anamsikiliza. Paris ililindwa na askari wao. Mtu wa nje kuingia ndani ya eneo hilo alitakiwa kuomba ruksa na kuwa na sababu maalum ambayo ingeweza kukubalika. Vyombo vya usalama vya nchi ya Tanzania kila mwaka vilikuwa na ajenda ya kuweza kulivunja hilo, lakini haikuwa rahisi. Kila walipojaribu walijikuta wakiwa wanarudi nyuma hatua 10. Walichohofia kikubwa ni eneo hilo kuwa linaweza kuficha wahalifu. Ni kweli wahuni wengi walizaliwa ndani ya Paris, lakini hawakuwa wahalifu. Walikuwa ni wahuni wa kuvuta bangi na sio kula unga au kupora mitaani. Walikula kupitia kazi ya asili ya eneo hilo ya kutengeneza samani za mbao. Walikuwa na sheria kali ambazo mtoto alifundishwa toka akiwa mdogo. Paris ilizalisha watu wazalendo kuliko eneo lolote la nchi ya Afrika za Afrika Mashariki. Mwandishi Peter Mazinge alikuwa sahihi kukimbilia eneo hili ambalo ni salama zaidi kwa upande wake. Tukirudi kwa George alipokuwa anaendelea kumsimulia mkewe juu ya yeye kurithishwa kundi la True Color. Nilipolisi hilo kundi ambalo la kwanza kabisa ilikuwa ni kuwatafuta wale watu wawili ambao walikuwa wameichoma familia yangu moto. Kuwapata hata haikuchukua muda kwa sababu ni miaka mingi ilikuwa imepita na walishajua kwamba maisha yameendelea kama kawaida. Baada ya kuwabananisha sana, walisema ukweli kwamba Mzee Saidi Gumbo ndiye mtu aliyekuwa amewalipa milioni 1 ili waweze kuichoma familia yangu moto. Nilimkamata Mzee Saidi Gumbo mchana wa jua kali kabisa na watu wakiwa wanashuhudia. Nilimweka chini na kumwambia anitajie waliokuwa wamehusika zaidi. Alikiri kwa moyo wake kwamba wenzake walishaachana na hizo pesa, ila yeye ndiye ambaye alikuwa amebaki kuzipigania, kwani aliona ni haki yake kupata kiasi kutoka kwenye pesa hizo, jambo ambalo halikuwa la kweli kabisa. Basi watu hao watatu ndo walikuwa ni watu wa kwanza kabisa mimi kuweza kuchukua maisha yao. Nilienda kuwachoma moto kwenye pori moja huko Mozuri. Niliwachoma mpaka waliteketea kabisa. Niliwachoma kwa kuni nyingi na zenye moto mzito sana. Walipiga kelele lakini sikuwaonea huruma. Wakafia hapo hapo na miili yao iligeuka kuwa majivu. Hiyo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kabisa kuua. Toka hapo sikumbuki nimehusika kwenye mauaji ya watu wabaya wangapi. Idadi ni kubwa mpaka naona aibu kutaja. Nilikuwa nikiona mtu mbaya tu ambaye serikali na vyombo vya usalama imekuwa ikifumbia macho, basi mimi nilikuwa namuondoa.
George alimaliza kuongea akiwa amefumba macho na machozi yakimtilika kwenye mashavu yake. Mkewe alimfuta machozi yake kwa kitambaa chake. George alimsimulia kwa ufupi sana, lakini ilitosha sana kwa Mama Edo kujua kwamba mumewe alikuwa ni mtu aina gani nyuma ya kazi yake rasmi ambayo ilikuwa ni kuandika riwaya. Siwaelewi pia watoto wangu, na wao pia umewaingiza huko? Mama Edo aliuliza swali kwa sauti ya kukwama. Alitaka kujua juu ya watoto wake wawili ambao ni Edo na Amfrey. Yes, wapo huko. Ni kawaida kwa mtu ambaye unaongoza kundi hili, unapopata mtoto moja kwa moja anaenda kuwa ni mshirika wa True Color. Jibu hili likafanya tumbo la Mama Edo kunguruma. Hii ilikuwa na maana watoto wake pia walikuwa wauaji kama alivyokuwa baba yao. Kwa nini mimi hujanipeleka huko? Sababu zipo nyingi sana, ila kwa sasa hivi tunaweza kwenda kupumzika. Tutazungumza zaidi siku nyingine. George alimuonesha mgongo mkewe. Mama Edo alipanda mgongoni hapo na taratibu George alipandisha ngazi akiwa na mtu mgongoni kwake. Alizima taa za ukumbi huo kisha akatoka nje. Ilikuwa ni saa 11, hivyo kulikuwa kumeshapambazuka tayari. Umekuwa ukinibeba namna hii toka ukiwa kijana mdogo mpaka sasa hivi. Una zaidi ya miaka 60 hujachoka kunibeba tu, na mimi na uzito wangu wote umeongezeka sana eti. Mama Edo aliuliza swali hilo huku akiwa anamchungulia mumewe usoni. George alitabasamu kusikia swali hilo, kisha alifikiri kwa muda kidogo. Mwanaume anaweza kutenda matendo mengi sana ambayo yanaonyesha upendo kwa mwanamke wake, ila yapo matendo makuu matatu ambayo yanabeba maana zaidi kwenye mapenzi ya mwanaume kwa mwanamke wake. Moja ni ile ambalo nalifanya mimi hapa. Mwanaume anapombeba mwanamke wake, sio tu anakuwa amemhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini lugha ya vitendo kwenye mapenzi, anamuonyesha mwanamke wake kwamba anambeba yeye na yote yaliyo ndani yake na anatembea kwa miguu yake. Mahusiano ambayo mwanaume hawezi kumbeba mwanamke wake basi hayana nafasi kwenye dunia ya wapendanao. Kumbeba mwanamke mgongoni kuna maana kubwa, mke wangu. George, wewe nimekozea mjanja mjanja sana mdomoni wewe. Na ndio maana uliniteka kwa maneno yako tu wewe. Haya, unawashauri nini ambao wameoa wanawake wanene sana na wao ni wembamba wanashindwa kuwabeba kama hivi? Ina maana wao hawana uwezo wa kuweza kutimiza hili? Wewe fasili kupita kushoto sana wewe. Mwanaume mpaka amekuoa huyo tayari ameshakubali kukubeba wewe kwenye mgongo wake. Na ndio maana hata hatari yoyote ikitokea ndani ya nyumba, baba anasimama mbele na kuikinga familia yake ambayo inasimama mgongoni. Hata mkewe mnene kiasi gani, mwanaume hawezi kujificha nyuma ya mgongo wa mkewe, labda sio mwanaume. Na ndio maana mahusiano ya siku hizi hayadumu sana, kwa sababu vijana wa kiume wengi hawapo tayari kuwabeba mgongoni mabinti wa sasa. Na watetea wanaume, mabinti pia wamekuwa na tamaa ya kutamani kupanda migongo tofauti tofauti, na ndio maana mara zote wamekuwa wakishia kuporomoka na kuanguka. Upumzike sasa, hebu acha maneno yako naye. Huu ni moja kati ya usiku bora zaidi ambao nimewahi kuishi kwenye maisha yangu. Nafurahi kulala kifuani mwako nikiwa najua sasa kwamba wewe ni nani. Mama Edo alifumba macho na kulala kwenye kifua cha mumewe. Saa 12 ilikuwa inagonga na wao ndo walikuwa wanaingia kulala. Upande wa Dr. Dionisi Magobi Musemo alifikishwa ndani ya Black House saa 1 tu kutoka alipokuwa amekamatwa. Alizinduliwa kitaalamu na TXO. Alishtuka sana kujikuta yupo katikati ya sura ngeni. Hakuna aliyemfahamu hata mmoja. Aliposoma kwenye vifua vyao watu hao neno True Color liliupasua moyo wake. Hey, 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 hey. Nimefikaje hapa? Nimefikaje hapa? Na. Dr. Dionisi Magobi aliongea kwa kigumizi kilichosababishwa na hofu. Watu hao waliomzunguka hawakucheka naye wala kumuonesha urafiki wa aina yoyote ile. Mbona mmetoa taarifa za uongo? Kuna nini ambacho mnakificha? Mona alimuuliza Dr. Dionisi Magobi huku akiwa anaweka mkono wake sawa. Mimi hakuna chochote ninachokijua, mnanionea tu mimi. Dr. Dionisi Magobi alianza kulia na ghafla watu hao wote waliondoka na kumwacha TXO peke yake. Dr. Dionisi Magobi alimtazama TXO lakini hakumgundua, na hili ilitokana na TXO mwenyewe kufanyiwa upasuaji mkubwa usoni baada ya kupata majeraha makubwa alipojitupa chini ya daraja refu sana. Nikikuona popote pale nakumbuka naona binadamu asivyo kiumbe kuaminika kabisa. Nilikuwa nimeshaamini kwamba jambo lile lilikamilika mpaka pale nilipokuwa nimeshambuliwa kwenye ile daraja. Rafiki yangu alifia pale kwenye kiti cha dereva. Mimi kilichoniokoa ilikuwa ni daraja. Najua wazi kwamba chini ya daraja kuna mawe makubwa sana na nondo nyingi sana za daraja lilipokuwa limepita. Niliruka kujaribu kuokoa maisha yangu.
Na kweli kama nisingeluka ile siku basi pengine hata wewe pia hivi sasa usingelikuwa hapa. TXO aliongea na kumkabidhi kitambulisho chake Dr. Dionisi Magobi Msemo, ambaye alishangaa sana kujua mtu mbele yake alikuwa ni Gerard Himbwa Teixeira. Ulibadilisha sura? Yes, ilifanywa ukarabati baada ya ile ambayo nilikuwa nayo mwanzo kubongonyoka vibaya sana nilipokutana uso kwa uso na jiwe kubwa chini ya maji. Kiukweli sielewi kwa namna gani eti nilikuwa nimepona na sikufa baada ya kugonga ule mwamba. Dr. Dionisi Magobi alishuka kitandani na kwenda kumkaba kwa nguvu TXO. Alikuwa na hasira naye sana. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni chanzo cha yeye kuishi hivyo anavyoishi sasa hivi. Umenilibia maisha mbwa. TXO alimtoa mikono yake na kumsi atulie, maana au kumleta hapo kuleta michezo isiyokuwa na maana, na akileta usumbufu basi angempa kipigo cha kumshikisha adabu. Wameibuka watu na kutengeneza skendo ku Hey TXO, we found her. Moja kati ya druids alifungua mlango na kutoa taarifa. TXO aliachana Dr. Dionisi Magobi kwanza na kwenda kumtazama mwanamke huyo ambaye alikuwa amepatikana. Ndani ya chumba cha kukusanya taarifa, mbele ilipo skrini kubwa palikuwa na picha ya mwanamke na jina na umri wake. Khadija Amiri Ndevi, miaka 29, raia wa Tanzania, na kazi yake ni kutengeneza maudhui ya mtandaoni. Aliingia nchini miezi mitatu iliyopita baada ya MIO kuvutiwa na video yake ambayo alikuwa anaigiza kama mwanamke mzee. Walimleta hapa nchini na kumpa mafunzo kwa miezi hiyo mitatu mpaka siku ile anafika alikuwa ameshafanya mazoezi zaidi ya mara 500. Alishapokea pesa yake. MI0 wanajua alishaondoka, ila sisi tunajua alipo huyu dada, na hii ni moja kati ya silaha bora sana kwetu. Tunataka kumpata huyu na kumshawishi kujiunga na sisi. Kama ameweza kumnasa Genesis, basi anaweza kuwanasa watu wengi zaidi. Maelezo yalitoka kwa Druids na wote walikubali uwezo wa Khadija Amiri Ndevi. Alionyesha kipaji kikubwa sana ambacho hata wao True Color walikuwa na kihitaji kukipata na kukitumia. Mona alikuja na mchoro mzima namna ya kumpata mwanadada huyo. Mona anataka kusema nini kuhusu mwigizaji huyo? Basi usikose kuwa na mimi katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli Nihukumiwe Tena. Yeye anachora michoro ya kuwanasa na wao wanachora mchoro wa kumnasa. Mona ni mzee wa mipango, bibi wa kupanga mipango ya mambo yajayo, na yote yanaingia kwenye mstari. Itakuwaje? Basi usikose kuwa na mimi katika sehemu ya 4 msimu huu wa pili wa simulizi Nihukumiwe Tena. Tukutane huko. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Tulipoishia katika sehemu ya 3 msimu wa pili ni pale ambapo aliingia jamaa na kusema hey TXO, we found her. Mmoja kati ya druids alifungua mlango na kutoa taarifa. TXO aliachana na Dr. Dionisi Msema Magobi kwanza na kwenda kumtazama mwanamke huyo ambaye alikuwa amepatikana. Ndani ya chumba cha kukusanyia taarifa, mbele ilipo skrini kubwa palikuwa na picha ya mwanamke na jina na umri wake. Khadija Amiri Ndevi, miaka 29, raia wa Tanzania, na kazi yake ilikuwa ni kutengeneza maudhui ya mtandaoni. Aliingia nchini miezi mitatu iliyopita baada ya MIO kuvutiwa na video yake ambayo alikuwa anaigiza kama mwanamke mzee. Walimleta hapa nchini na kumpa mafunzo kwa miezi hiyo mitatu mpaka siku ile inafika alikuwa ameshafanya mazoezi zaidi ya mara 500. Alishapokea pesa yake. MIO anajua kwamba alishaondoka, ila sisi tunajua alipo huyu dada.
Na hii ni moja kati ya silaha bora sana kwetu. Tunataka kuweza kumpata huyu na kumshawishi kujiunga na sisi. Kama ameweza kumnasa Genesis, basi anaweza kunasa watu wengi zaidi. Maelezo yaliyotoka kwa Druids na wote walikubali uwezo wa Khadija Amiri Ndevi. Alionyesha kipaji kikubwa sana ambacho hata wao pia True Color walikuwa wanakihitaji kukipata na kukitumia. Mona alikuja na mchoro mzima namna ya kuweza kumpata mwanadada huyo. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi nitakujuza. Nakumbusha tu kwamba simulizi hii tamu ya Nihukumiwe Tena kuna t-shirt maalum ambazo zimeandaliwa ambazo mbele zinakuwa na cover hili tamu kweli kweli la simulizi hii tamu kweli kweli itwa Nihukumiwe Tena. Alafu pia mbele huko kwa upande wa juu kushoto pale kuna kuwa na logo ya Simulizi Mix, alafu juu ya logo imeandikwa Simulizi Mix Family, kumaanisha kwamba wewe msikilizaji wangu ambaye uko nami tangia sehemu ya kwanza mpaka hii ya 4 msimu wa pili, basi ni mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix na unastahili kuwa na t-shirt yenye nembo ya Simulizi Mix. Kwa nyuma imeandikwa maandishi Nihukumiwe Tena, alafu chini imeandikwa Simulizi ya Mapigano, na chini kabisa pale kuna Simulizi Mix na YouTube icon kuonyesha kwamba ni Simulizi ya Mapigano inaitwa Nihukumiwe Tena, patikana YouTube channel ya Simulizi Mix, ili mimi na wewe tuendelee kusambaza upendo tunapokuwa tunatembea zetu kwa kitaani. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi, na ndani ya SMix hapo naipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Inanoga kweli kweli. Unawezaje kusubiri simulizi kama hii? Basi kujua na mimi kuungana pale katika Android application ya SMix app. Lakini pia kule Simulizi Mix app ni bure kabisa na unaweza kudownload ukashare ndugu jamaa na marafiki, zinapatikana simulizi zetu nyingi sana kule bure kabisa ndani ya Simulizi Mix app. Endelea na mimi tuendelee kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Ukimya ulipita wakati ambao Mona alikuwa anatafuta video fulani hivi. Alipata video hiyo ambayo ilimuonesha mwanamke huyo akiwa anaingia kwenye moja kati ya kasino lililokuwa lipo katikati ya jiji. Aliingia kasino na alionekanika kuwa mwenyeji wa mazingira, taratibu zote alikuwa anazifahamu vizuri sana. Licha ya utafutaji wake mkubwa wa pesa, huyu binti ana tatizo moja. Anapenda sana kucheza kamari. Na huo ndio mwanya pekee ambao sisi tunaweza kumpata kiurahisi. Lakini sio kwa kumchezesha kamari, ila kwa kumwaminisha kwamba anaweza kufanya kazi nyingine ambayo inaweza kumpatia pesa nyingi zaidi ambayo angeipata kwenye kucheza kamari. Mona aliongea na kuwatizama wenzake usoni. Kimya kilipita katikati yao na kila mmoja alikuwa anataka kusikia nini kitazungumzwa baada ya pale. Mwanamke ambaye anacheza kamari yuko tayari kufanya mapenzi na mwanaume yeyote, kikubwa tu apate pesa nzuri ya kuchezea kamari. Mwanya huu ndio ambao utakaweza kutumika kumpata huyu mtu. TXO utaenda kasino siku ambayo tunajua kabisa atakuwepo, na wewe unajua nini la kufanya. Come on. Why? Mnajua nampenda TXO, why mnampa kazi kama hiyo? Dr. Christine alikatisha maelezo ya Mona na kupiga meza kwa nguvu sana. Watu waligeuka na kumtizama. Apewe mtu mwingine hiyo kazi. Kumpa mtu wangu hiyo kazi ni kumtia majaribuni. Dr. Christine aliongea kwa msisitizo zaidi na kuwafanya wenzake kucheka. Alikuwa na wivu mwanamke huyo. Hii ni kazi na hivyo unatakiwa kuweka hisia zako pembeni. TXO tunamtuma kwenda kufanya hii kwa sababu ni ngumu kutambulika na pia ndiye mtu ambaye ana uwezo mkubwa kupita sisi wote hapa. Ataenda na amri, hivyo usiwe na wasiwasi wote ule wa kuibia penzi lako. Bado tunakutegemea sana Dr. Christine, hivyo ni wajibu wetu sote kuweza kulinda penzi lako hasa kwa mwanaume mpendaye. Mona alimpa majibu Dr. Christine, lakini bado hakuonekanika kuridhika. Kumpeleka TXO mbele ya mwanamke huyo aliona wazi kabisa ni hatari kwa penzi lake. Ni wazi Dr. Christine alimjua vizuri sana mtu wake kuliko hata wao walivyokuwa wanamfahamu. Hawa watu wanaofanya sana mazoezi ni watu hatari mno anapokutana na mwanamke mzuri. Mona aliendelea kutoa mwongozo wa kazi na kila baada ya dakika moja alimkumbusha TXO kutomla Khadija kwa sababu Khadija alikuwa anakuja kuungana nao kwenye timu yao. My brother, ukitafuna huyo ndege utaleta mtafaruku ndani kwa sababu hujui namna gani huyo mwanamke atapokea kile utakachompatia. Hivyo chonde chonde jogo wako asitoke kwenye zipu yako. Yalikuwa ni maneno ya Mona ambayo yaliwavunja mbavu, utani ukawa mwingi sana na hata Dr. Chris anajikuta anashindwa kabisa kuendelea kukasirika na alijikuta anacheka sasa. Walifanya kazi ya hatari sana, na ndio maana walitanguliza upendo na furaha miongoni mwao. Walijua sana wakati wa mmoja kati yao kufa haijulikani, hivyo ni muhimu kwa wao kuwa na furaha. Sawa Usiku huo huo majira ya saa 9 ndege kubwa ya shirika la ndege la nchi ya Ethiopia ilitua kwenye uwanja wa kimataifa wa Olipa Madele. Miongoni mwa abiria walioshuka kwenye ndege hiyo ni Robert Akazi akiwa ameongozana na Dr. Itondolo. Nikora Karbatichi na Danyu na Lisisi walikuwepo uwanjani hapo kumpokea bosi huyo.
Hakuwa na mizigo yoyote ile, hivyo waliongozwa njia kwenda moja kwa moja kwenye magari na safari ya kwenda makao makuu ya shirika hilo ilianza. Ilikuwa ni furaha kupatikana kwa mtu ambaye anajua ilipo Black House. TMIA hii ilikuwa ni hatua yao ya mwisho kabisa katika mpango wao wa kumuua mwandishi George Peter Mazinge. Nahitaji kupumzika leo, kisha kesho jioni nitakuja tuweze kuliona eneo hilo. Aliongea Dr. Tondolo huku akiwa anajifuta jasho. Mwili wake tayari umeweza kuitikia mazingira ya jiji la Dazul. Bwana Robert Akazi alitikisa kichwa kukataa. No, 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 tupeleke leo leo. Wewe utakuwa umemaliza kazi yako. Hilo haliwezi kutokea leo, nataka kupumzika. Dr. Tondolo aliongea kwa kicheka na kumkasirisha sana Bwana Robert Akazi. Hakuwa na jinsi. Dr. Tondolo alichagua hoteli ambayo walimpeleka moja kwa moja na kumlipia kila kitu. Siku inayofuata jioni alipanga kuwapeleka ilipo Black House. Ukanitafutie mwanamke. Si unajua kwamba nimetoka jela. Nitafutie mwanamke aje anifanyie massage ya mwili mzima. Awe na nyama nyingi. Dr. Tondolo alimwambia Robert Akazi wakati wakiwa wanaagana. Robert Akazi alikasirika sana lakini hakuonesha usoni mwake. Sikiliza wewe mzee, usijione uko huru sana. Sipendi unavyoniendesha kama mtoto. Kalete mwanamke bwana, hebu acha maneno yako yasiyokuwa na kichwa wala miguu hapa. Hilo siwezi. Mimi ni mtu mwenye heshima, siwezi kabisa kwenda kwenye madanguro na kuanza kutafutia mwanamke huko. Na utachagua wewe. Siku ziendelee kwenda au uniletee mwanamke. Zingatia awe na nyama nyingi, nataka nile nijilambe leo. Alafu nisisahau, mkumbushe atakaye kuwa tayari kuja hapa awe anapiga miguu yote. Mzee muhuni, mzee muhuni wewe. Ah! Bwana Robert Akazi alihisi kuchanganyikiwa. Dr. Tondolo alikuwa anamuendesha sana. Ilikuwa saa 10 usiku na aliambiwa kwamba akatafute mwanamke. Dr. Tondolo alitaka mwanamke wa kuweza kumtumia usiku huo. Hivi Nikora, wewe ni kijana mjanja kidogo eh. Hivi mtu akisema nataka mwanamke mwenye nyama nyingi anamaanisha nini? Bwana Robert Akazi aliuliza baada ya kurudi kwenye gari aliloacha nalo vijana nje. Hapo anamaanisha mwanamke mwenye umbo kubwa na sana sana ni makalio makubwa. Do, se watu wanakauliza hovyo sana. Na akisema kwamba mwanamke anayepiga miguu yote. Umeyatoa wapi maneno yako kiongozi? We, hebu nipe jibu kwanza. Sipendi tabia yako na kuuliza swali na unaanza kuniuliza maswali hapa. Nicola akamnongoneza Bwana Robert Akazi. Jibu likamfanya kubaki mdomo wazi. Dr. Tondolo akivaa suti anaonekanika mzee wa heshima, kumbe alikuwa ni mzee wa michezo michafu. Aise, mgeni wangu yule ndio mtu ameniagiza mwanamke wa aina hiyo. Bwana Robert Akazi aliwaambia vijana wake na wote waliangua vicheko. Safari ilienda kuishia kwenye ukumbi mmoja wa starehe. Gari hiyo ilipofika tu hapo, wadada walizunguka. Ilikuwa ni saa 10 za usiku kwao, jua lilikuwa linazama. Walimchagua mmoja akaingia kwenye gari hiyo. Danyu ambaye alikuwa ndiye anaendesha hilo gari aliondoa gari kurudi hotelini. Bwana Robert Akazi alishuka kwenye gari na kuongozana mwanamke mpaka mlangoni mwa chumba alichokuwa Dr. Tondolo. Umesema unapiga miguu yote? Bwana Robert Akazi akamuuliza mwanamke kwa mara ya mwisho, aliogopa asije akawa ameleta mali isiyo kwa yenyewe. Una wasiwasi gani? Pesa yako tu baby. Dada poa huyo alimjibu Bwana Robert Akazi huko akiwa analegeza macho na kumshika kifuani kimahaba. Bwana Robert Akazi alipata kusisimka isivyo kawaida. Dr. Tondolo alifungua mlango na kumshika mkono dada poa huyo na kumvutia ndani. Unajilegeza nini na umesema kwamba wewe ni mtu wa heshima bana? Hebu peleka heshima zako nyumbani kwako huko. Wacha mimi nipumzike hapa. Dr. Tondolo alimwambia Robert Akazi ambaye alishaanza kulegea. Toto lilikuwa toto kweli. Toto kama huyu akikubananisha na ukawa mwanaume lijali, basi hakuna namna unaweza kupindua meza. Dr. Tondolo alifunga mlango na kumwacha Bwana Robert Akazi akiwa hajui nini kilitokea ndani ya sekunde zile ambazo binti yule alimsogelea na kumsogelea kimahaba kweli kweli. Alirudi kwenye gari wakaondoka na kwenda kwenye makao makuu. Alichokikuta ofisini kwake kilimshangaza mno. Mambo yalikuwa yameharibika hovyo hovyo. Lucia Baro alimpatia ripoti nzima. Sakata la MIO dhidi ya mwandishi George Peter Mazinge lilipofikia mpaka wakati huu. MIO wameweka kizuizini wasifanye kazi yoyote ile kwa sasa hivi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Ni sawa. My point ni kwamba tukifanikiwa kuweza kuangusha Black House, basi huyo George Peter Mazinge habari yake itakuwa imeishia hapo. Tayari tupo na mtu ambaye anaweza kutupeleka moja kwa moja kwenye eneo hilo. Haya ni mafanikio makubwa sana kwetu. Tunahitaji kujipongeza vijana wangu. Jambo jingine, kwa shambulio ambalo limefanyika Mahakama Kuu, Dr. Dionisi Msema Magobi hakupata madhara. Lakini wakati anatosha kupeleka mafichoni ametekwa na watu wasiojulikana. Ni yeye huyo George. Amemkamata huyo, anadhani kwamba anahusika na hili. Ameanza kuchemka mapema sana.
Mkuu, hili swala kufurahisha, ni wazi watu ambao walishambulia mahakama kuu ndio hawa ambao wamemteka. Mimi nacheka kwa sababu amepotea George. Vipi kama Dr. Dionisi Magobi atakutaja? Unadhani kwamba nini kitakachofuata? Mimi simuogopi, kama anaweza kunitafuta basi ajaribu kufanya hivyo. Ila na hakika Dr. Dionisi Magobi hawezi kabisa kunitaja. Hilo haliwezi kutokea kwa namna yoyote ile. Akinitaja atakuwa ameharibu kila kitu yani. Na ndio jambo ambalo halichekeshi kwenye hii taarifa. Lucia Baro alikuwa yuko serious sana. Hakutaka kumuona kiongozi wake anacheka cheka wakati jambo hilo ni wazi kabisa lilikuwa la hatari kwao. Kupitia tukio alilokuwa amefanya mahakamani, watu hao wana silaha za hatari na watu ambao wana mafunzo makubwa ya kuzitumia. Kupitia doso lililofanya, Carlos, Becker na TXO wote hawa wanaweza kuwa kwenye hilo kundi, kwani walipokuwa wametoroka jeshini mpaka leo haijulikani wako wapi. What? Kwenye dodoso hilo ndilo ambalo tuliandika. Watu hao watatu hatari lazima watakuwa pamoja. Sasa je, hapo una sababu yote ya kufanya ucheke? Rusia Balo alimuuliza kiongozi wake ambaye alianza kukuna kichwa chake kusikia majina ya watu hao watatu kwamba watakuwa wapo pamoja kulimuumiza sana kichwa. Hapo sio mwisho. Mtoto wa George Peter Mazinge yule anaitwa Genesis ameua mtu kama alivyokuwa anaua yule mtu anaitwa Macmillan Cornet. Alimng'ata mtu wa mateso kwenye chumba cha mateso, na kilichomtokea mtu huyo ni kile kile kilichowakuta wale watu miaka iliyopita. Haya yote yalitokea alipoondoka au kuna mengine ambayo yalitokea nikiwepo au na nilifichwa? Haya yote yametokea ndani ya siku mbili pekee. Hii sasa ipo wazi. George ndiye Macmillan Cornet, na yeye ndiye aliyehusika na mauaji ya watu wale. Anatakiwa kukamatwa mapema sana. Huwezi kumkamata pasi na kuwa na vithibitisho. Vithibitisho gani na vitaji zaidi ya hivi? Unataka nini tena? Bwana Robert Akaza alifoka kwa hasira sana, ambaye alichanganyika kichwani mwake isivyokuwa kawaida. Siku sita tu alizokuwa ametoka kwenda nchini Afrika Kusini, huku nyuma mambo yalikuwa yako chini juu juu chini. Teta mchezo nini? Kwenye eneo la maegesho ya hospitali ya Mago zilifika gari mbili zenye rangi nyeusi zinazofanana. Walishuka wanaume wawili kwenye kila gari, walivaa suti nyeusi na miwani ya rangi hiyo pia. Walinyoa vizuri kichwani wote kwa pamoja. Kwa kuwaona tu ungefahamu watu hao walikuwa ni wana mazoezi. Suti zilikuwa zimewakaa vizuri sana, hata viatu walivyokuwa wamevaa chini vilijua kuendana nao eti. Eneo la ukaguzi walikaguliwa mara nyingi zaidi. Walifika hospitali hapo kumuona Profesa Musa. Profesa Musa alishatolewa kwenye chumba cha uangalizi maalum na sasa alikuwa anaendelea vizuri. Vijana wake wanne hawa walikuwa wamekuja kumuona pia, walikuwa na maongezi naye. Baada ya kukaguliwa vya kutosha, waliruhusiwa kuingia ndani. Daktari mmoja aliongoza mpaka kwenye chumba hicho. Walimuomba wapishe ili kuweza kuongea na vijana wake. Daktari huyo aliwatii na kuachia faragha hiyo watu wao. Yule mtu mimi nilikuwa naishi naye kimazoea, wala sikujua kama anaweza kuwa hivi alivyo sasa hivi. Tumechelewa sana kumjua, ila tujachelewa kujitambulisha kwake sisi ni akina nani, na anatakiwa kuwa na heshima kwetu. Yupo Paris. Maandalizi yote yenyewe kuingia ndani ya Paris nimeshayafanya. Mtaingia bila buguza. Nataka mkawashe moto pale mpaka watu watambue maua meupe ndio watu pekee ambao wapo juu ya watu wote hapa nchini. Mkiweza kumwaga damu ya huyu mtu, basi tutaogopwa nchi nzima. Profesa Musa aliongea kwa kutazama usoni vijana wake wote walikuwa kimya sana wakimsikiliza kwa makini sana. Kuingia Paris ni hatari. Tunaweza tusifanikiwe kutoka wote tukiwa tuko hai, kwa sababu mle ndani kuna wapiganaji wengi na wenye uwezo mkubwa sana. Aliongea Elvis huku akiwa anafunika mdomo wake. Unamwogopa nani? Nawe ulishafunzwa mpaka ukafikia kiwango cha kuwa ua jeupe. Nini ambacho unaogopa? Nani ambaye hata kuogopa ukimpiga mara moja na kumpeperusha mbali? Elvis, uoga umetoa wapi wewe? Elvis hajaonesha uoga. Ameongea kuhusu kile ambacho kinaweza kutukuta mle ndani. Unajua Paris sio kama sehemu zingine ambazo watu wakiona mnapigana kwa mapanga wanatishika. Mle ndani watu hawatishiki, na chazeni kwamba wanawazingira, na ikijulikana ulienda kuleta madhara mle ndani, basi wanakuwa mle mle ndani. Sasa nani ambaye anaweza kuwaua nyie mkiwa mko pamoja? Hakuna mwenye uwezo. Nendeni mkamalize huyu mtu. Mimi nimechochwa na hizi habari zake za kila ukicha, ila mkiona watu wamewazidia basi mkimbie. Profesa Musa alitamani kusikia kifo cha mwandishi huyo. Kuna jambo George alikuwa analifahamu kuhusu watoto hawa wanne. Profesa Musa hakutaka watoto hawa walijua jambo hilo, hivyo kubaki hai kwa George kulihatarisha sana siri yake. Vijana wa maua weupe hawakuwa na la kupinga mbele ya mzee huyo. Waliondoka hospitali hapo na kwenda kujiandaa kuingia Paris jioni ya siku hiyo.
Saa 12 waliingia ndani ya Paris wakiwa wako juu ya tipa lililokuwa linasomba kokoto kupeleka eneo la ujenzi. Hakuna mtu ambaye alikuwa amewashtukia watu hao wanne. Gari hilo lilikuwa linasomba kokoto toka asubuhi, na hivyo kuingia getini hapo hawakulikagua wala kumkagua mtu yoyote ule. Maua meupe yalikuwa ndani ya Paris kuchukua uhai wa mwandishi George Peter Mazinge. Je, watafanikiwa au nini kitawakuta? Basi vuta pumzi kidogo. Kama una maji karibu basi piga kwanza, alafu tujikusanye kwa ajili ya kuweza kujua nini kiliwakuta wa raia baada ya kuingia pale Paris. Hii ni simulizi ya Nihukumiwe Tena. Ukitaka kuipata bila kusubiri basi unaingia pale SMX app, na kama unatumia iPhone atucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Bila kusahau pia kwamba kuna t-shirt yako tayari maalum kwa wewe mfuatiliaji wa simulizi ya Nihukumiwe Tena kwa bei nafuu kabisa, na inakufikia popote pale duniani kwa bei rahisi tu ya usafiri, iwe ndani au nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, mpaka ndani ya nchi ya Tanzania pia. Kama upo basi sisi tunahakikisha kwamba tunakufikishia t-shirt yetu kwa uzuri kabisa, au sio bana? Raia wote wa Dazuli kule mpaka Mozul, t-shirt zetu tunafika kwa uzuri kabisa na unavaa unapendeza. Na simulizi yetu Nihukumiwe Tena ikiwa ndio chata ya t-shirt hiyo tamu kweli kweli yenye ubora wa kiwango cha juu kutoka hapa Simulizi Mix. Basi kama umeshavuta pumzi na kupata maji, hebu tuendelee kula burudani ya simulizi tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo, msikilizaji. Sawa. Gari lilobeba kokoto na kuwafanikisha kuingia ndani lilifika mwisho wa safari yao. Gari hiyo ilimwaga kokoto, na kwa mujibu wa taratibu za eneo hili, muda wa gari kutoka ndani ya eneo hili ulikuwa umeshaisha, hivyo ingelala humo humo. Kuna pambano kubwa ndani ya Ndago leo, hivyo watu wengi watahudhuria huko akiwemo George mwenyewe. Sijui ni njia gani nzuri kwenu kumpata, lakini leo atakuwa yuko ukumbini kule kutazama pambano. Hii ni kazi ngumu sana, kazi ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza. Huku ndani ni hatari humu. Elvis aliongea na kuonesha kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi. Wenzake walimtazama usoni, kisha kila mmoja akatazama pembeni. Kitu ambacho kilifanya Paris kutisha ni ile hali ya idadi kubwa ya watu kujua kupigana. Hilo ndilo ambalo lilikuwa linatisha zaidi kuhusu sehemu hiyo. Vaa haraka twende. Hata kama utaogopa kufa leo, siku na siku utakufa tu ndugu yangu. Hautaishi milele. Twende tukajaribu bahati yetu. Evaristo alimwambia Elvis huku akiwa anamtupia koti la kofia. Elvis alivaa kishingo upande, ila alikuwa hajalizika kabisa na ujio wao hapa. Hakuwa na silaha, walijua kwamba ni vigumu mtu kupita kwenye kizuizi chochote kile ukiwa na silaha humo ndani. Ulinzi na ukaguzi ulikuwa ni mkali sana ndani ya Paris. Walisogea mpaka kwenye geti la ukumbi wa Ndago. Watu walikuwa wengi sana na walikuwa wananunua tiketi na kuingia ndani. Wao pia walipata tiketi zao nne na kuingia humo ndani. Walikaa sehemu tofauti tofauti ili kuepuka kugundulikana. Waliwasiliana kwa alama za vidole tu, kila mmoja akiwa upande wa ukumbi huo. Kwa macho yao wote wanne hawakuweza kumuona George Peter Mazinge ndani ya ukumbi huo. Mapambano ya utangulizi yalimalizika na pambano rasmi lilianza. Hapo ndipo fujo za wanapali zilipo. Watu husimama na kushangilia kwa sauti ya juu sana. Maua Meupe kwa pamoja waliona wameingia sehemu sio yenyewe. Walitoka nje na kujadili kwa muda. Waliona ni kumfuata George Peter Mazinge alipo kwenye kibanda chake cha urithi. Simu iliyokuwa mikononi mwa Evaristo iliwaongoza njia mpaka walipokuwa wanatizama nyumba hiyo mbele yao. Mbele ya nyumba hiyo alionekanika mtu akiota moto na palikuwa na vigoda vinne ambavyo vilikuwa vimewekwa kuzunguka moto huo. Karibuni, karibuni sana. Mjisi mpo nyumbani, mpo sehemu salama sana. Mwandishi George Peter Mazinge aliwaambia vijana ambao walipigwa na butwaa kuona wanakaribishwa. Nilipata taarifa za ujio wenu leo mchana, nikaona isiwe tabu niwaandalie kuni na moto, mkifika hapa tupige stori za kale. Siku zote mnaposimama kitu mkiwa mmezunguka moto huwa inaacha kumbukumbu nzuri sana kichwani. George aliongea huku akiwa anaongeza kuni kwenye moto huo. Evaristo hakusubiri neno zaidi, alikimbia kwa kasi akaruka hewa teke kumwendea George. Akiwa kwenye kasi hiyo alikutana na teke kali la kifua lilomrudisha miguuni mwa ndugu zake. Alikuwa huko anajitikisa kuweka akili sawa. Aliona kama dunia inazunguka baada ya kupigwa teke hilo. Mtu aliyemrudisha kwa teke hilo alienda kusimama nyuma ya George ambaye alikuwa amekaa kwenye kigoda chake akiwa hana wasiwasi kabisa. Unaweza kwenda sasa. Hawezi kuleta tena vurugu hawa. George alimwambia kijana huyo ambaye aliinama kutoa heshima kisha akaondoka kwa kasi sana. Elvis alichuchumana kumuuliza kaka yake kama yupo sawa. Nipo sawa, nipo sawa. Kuna watu kabla ya kumfikia pale alipokaa yeye. Halafu kuna ujanja amefanya. Ameweka mazingaombwe.
Pale aliposimama ni mbali tofauti na panavyoonekana na macho ya kawaida hapa. Hivyo hata ukienda kwa kasi hutomfikia kabla watu wake hawajakuzuia. Huyu mzee ni mchawi kumbe. Sio mchawi, hicho ni kini macho. Mara nyingi watu wenye uwezo wa juu sana wa kupigana waga wanakuwa nao. Mbona si hatuna? Ni mpaka upate mwalimu wa kufundishe. Na sio kazi rahisi kama ambavyo unaweza kufikiria. Haya sawa, nyanyuka tupambane sasa. Muda si ndio huu? Elvis akamnyanyua Evaristo ambaye alijipukuta vumbi. Walianza kusogea. Waliposogea hatua tatu mbele yao, walitokeza watu wawili tu. Mmoja wa kiume alikuwa amevaa hudi ilikuwa imefunika uso wake na mwingine wa kike ambaye alikuwa na kitambaa usoni kakiziba sura yake. Ilikuwa wanne dhidi ya wawili. Kelele za watu wakishangilia kutoka ukumbi wa Ndago zilisikika. Pambano la ukumbini lilionekana lilikuwa limenoga balaa. Laiti kama watu wangejua huku nje kulikuwa na watu wanaenda kuwashiana moto, wasingebaki ukumbini, wangekuja kushuhudia kinachokuja kutokea huku. George alizungusha mikono yake kwa ukakamavu, akasukuma hewa kwa nguvu sana. Moto ulizima papo hapo. Maua meupe macho yaliwatoka. Walikuwa watu wa shoka watu hao, lakini waliokuwa wanakutana nayo mbele ya mtu huyu yalikuwa yanawaacha vinywa wazi. Evans na Edeni walimwendea yule wa kike, Evaristo na Elvis walimwendea wa kiume. Kazi ilianza. Mtoto wa kike alizunguka hewa mara mbili, mara ya tatu akaachia teke kali. Evans aliwekea mikono akipinga, lakini uzito ulikuwa sio wa kawaida. Alipigwa kichwani akasogea pembeni. Edeni akajaribu kurusha ngumi nzito kwa dada huyo, lakini zilikuwa kazi bure. Mtoto wa kike alionyesha njia ya kutokea. Ililetwa ngumi usawa tumbo lake. Alikutanisha mikono yake miwili akaibana kwa kasi, kisha alizunguka kasi na mkono huo. Edeni alizunguka sarakasi, miguu yake ilipotua tu chini. Alikutana na kitu kizito kifuani kikamsukuma kwa nguvu. Lilikuwa ni teke la mtoto wa kike. Alijitahidi kujizuia ila mambo yalikuwa ni magumu. Licha ya uoga wa Elvis, ila yeye ndiye alikuwa moto wa kuotea mbali. Wenzake wote watatu walikuwa chini wakijishika vifua vyao na kuona kama wanaweza kupumua vizuri. Ila yeye alikuwa bado amesimama na yupo tayari kwa ajili ya wote wawili. Hey, msiendelee. Huyu kijana ni mzuri sana. Hamna haja yenyewe kumchangia kumpiga, hebu niachieni mimi. George alisogea mbele na watu wake hao wawili wakarudi nyuma. Elvis alivua koti lake na kubaki akiwa na fulana aliyokuwa amebana mwili wake. Alifunga vizuri kamba za viatu vyake kisha alipanga mikono yake vizuri. George alisogea, wakapanga wote mikono na wengine waligeuka kuwa watazamaji. Wepesi wa mikono ya George kwenye kupangua mapigo ulimshangaza sana Elvis. Kuna wakati alipeleka pigo akahisi mwili anaugusa kabisa, lakini mikono ya mwamba huyo ilipangua na kumwacha akiwa haamini macho yake. Alipigwa vibao viwili vikali sana upande mmoja tu sawa jicho. Alifumba jicho moja na upande huo ulipigwa ngumi kali mbavuni mpaka mbavu zikasikika zikilalamika. Kama sio uimara wa mbavu zake basi zingevunjika kwa uzito wa ngumi hiyo. Alitikisa kichwa chake na teke lilikuwa limeshamfikia, lakini George alifanya huruma kumpiga nalo. Alirejesha mguu wake chini taratibu sana. Nimezeeka hivi sasa. Zamani nilikuwa nikipiga mtu ngumi ya mbavu kama ile. Aise, anapasuka mpaka maini. Ile ni ngumi ya kifo. Nikimpiga mtu unakuwa ndo mwisho wa maisha yake. George aliongea kwa kutazama mkono wake wa kushoto. Elvis alitabasamu kusikia hivyo. Alipanga mikono ili kupigana tena na mtu, lakini George alikataa kabisa. Elvis akaleta ubishi, akaenda kwa kasi. George alimkwepa kimazingara kisha akampiga mkono mzito wa kooni. Elvis na kasi yake alizunguka mara mbili kisha akajibamiza chini mzima mzima. Ndugu zake walishuhudia pigo hilo. Kimya kilipita kati yao wakati wakiwa wanamshangaa Elvis ambaye alitulia tu chini alipokuwa amedondoka. Umeua. Umeua. No, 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 no. Evaristo alipiga kelele kwa kijikaza na kumkimbilia ndugu yake huyo. Elvis alikuwa amepigwa sehemu mbaya sana. Wote watatu walimkimbilia Elvis pale chini alipokuwa amelala ametulia. Wakati hayo akiwa anaendelea, wapo watu ambao walikuwa wanachungulia na kutazama kilichokuwa kinatokea. Macho yalikuwa yanashuhudia jambo ambalo akili haikutaka kabisa kuamini. George ambaye alikuwa anachukuliwa ni mtazamaji mzuri wa mapambano ndani ya Ndago, kumbe alikuwa na uwezo wa hatari wa kupambana namna hiyo. Elvis alianza kukohoa baada ya kupita dakika 4 akiwa kimya. Alikohoa sana huku akiwa anajishika kooni. Nimeshaambia kwa sasa hivi mimi nimezeeka mno. Huyu alikuwa ni wa kuzika hivi sasa yani. Lakini si mmeona amerudi kutoka kuzimu. Sasa muende Rudini mkamuulize Profesa Musa kwa nini hataki mjue siri ya kifo cha baba yenu. Mimi ndiye mtu ambaye najua siri ya kifo cha Doxy kwenye usiku ule. Mimi pekee. Na ndio maana anawatuma mje kunizuru ili siri hiyo isitoke nje. Sasa nendeni mkamwambia kwamba Mark amesema kwamba utuambie ukweli kuhusu kifo cha baba. Kama atashindwa yeye kuwaeleza basi mrudi nije kuwaeleza mimi. Nipo hapa hapa. Niwatakie usiku mwema na safari njema. George aliwaambia vijana hawa wa maua meupe, ambapo walibaki wakishangaa tu mtu huyo. Kwanza aliwafanya kuwa ni wa kawaida sana. Hakuwaogopa hata kidogo. Jambo la pili, aliwaona kama watoto, jambo ambalo hata wao pia hawakuelewa linawezekana vipi yani. Walimbeba Elvis na kuondoka naye. Walirudi ilikokuwa tipa lilokuwa limebeba kokoto, wakalala ndani ya tipa hilo, kila mmoja akiwa na mawazo mno sana. Kila wakifikiri namna walivyokuwa wameshindwa kufanya chochote mbele ya George, waliona ni kama kuna mazingira ya kuwa sawa. Kuna namna leo mzee ametuchezea. Yalikuwa mzito sana leo. Evaristo aliongea akijaribu kunyoosha mkono wake ambao ulikuwa umetenguliwa na ulibaki na maumivu sana. Wala hukuwa mzito ndugu yangu. Wale watu wametuzidi kasi. Sio kweli. Kwa namna mimi nilivyo hakuna mtu ambaye anaweza kunifanya mimi nikawa mzito namna ile. Wale pale wamekuthibitishia hilo. Fikiria yule mzee anakuambia pale ndo kazeeka. Je, alivyokuwa kijana? Na yule ni muuaji sio mpiganaji. Niliona namna alivyoweza kutega mwili na kumpiga ngumi mbavuni Elvis. Kama kimpiga mtu wa kawaida ni hakika anafia pale pale. Au ile ngumi akikupiga ulipo moyo, mapigo ya moyo yanasimama, na kama hutopata msaada wa haraka basi unapoteza maisha. Yule ni hatari kuliko wale vijana wake. Mbinu na uwezo wa upambanaji unatembea kwenye mishipa ya damu yake. Sio rahisi mtu kuweza kumpiga mtu kama yule. Hata kama una silaha unatakiwa kuwa na kasi zaidi yake ili kuweza kumzuru nayo, lakini la sivyo atatumia silaha hiyo hiyo kukumaliza maisha yako. Edeni alimzungumzia George namna alivyokuwa amemuona kupitia kile alichokifanya siku hiyo. Hata ndugu zake walikubaliana naye kabisa kwamba alikuwa yuko sahihi. George alionyesha maua meupe tofauti kubwa sana. Licha ya uwezo wao mkubwa waliokuwa nao, ila bado hawakuweza kufua dafu, hawakuweza hata kurudisha pigo dhidi yake. Leo walipata funzo kubwa kwenye maisha yao. Huyu niliyemwona leo ndio yeye halisi na sio yule mwanaume ambaye namjua kwa miaka mingi sana. Huyu ndio mume wangu ambaye nilitakiwa kumjua mapema sana. Mama Edo aliongea huku machozi yakimbubujika. Alikuwa anamkagua mume wake kama hajaumia popote. Alishuhudia kila kitu kilichotokea pale nje kupitia dirisha la chumba chao. Baada ya kusimuliwa kwa maneno, leo aliona kwa vitendo namna mtu alivyokuwa hatari sana. Sasa aliamini ile kauli ya George kwamba hakumbuki ni watu wabaya wangapi alikwisha wapeleka kaburini. George hakujibu chochote zaidi ya kumfuta machozi. Alimpenda sana mwanamke huyo. Kwake alikuwa ni mtu wa thamani sana. Unaona bana. Basi bwana, ndani ya Black House Dr. Christine alikuwa yuko ndani ya chumba chake. Alijilaza juu ya kitanda akifikiria itakuwaje huko alikoenda TXO usiku huo. Akiwa amejilaza kitandani hapo, mlango uligongwa kwa sauti ya chini sana. Alinyanyuka na kwenda kuufungua. Alikutana na sura ya Amvri akiwa na tabasamu. Alimkaribisha ndani. Amvri alivuta kiti na kukaa. Dr. Christine sura yake haikuficha namna ambavyo alikuwa na mawazo mno. Hata kuchangamka anavyochangamka siku zote hakuwa hivyo. Tafadhali, unaweza kunifafanulia kwa nini watu wanakuwa na wivu sana wanapokuwa kwenye mahusiano? Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote yule, kwa hiyo sielewi hiyo hali huwaga inatoka wapi. Sielewi hata mnajisikiaje kwa ndani. Hebu nieleze tafadhali. Amvri alimuuliza Dr. Christine ambaye aliishia kutabasamu. Lilikuwa ni swali zuri ambalo majibu yake yangeendana kabisa namna ambavyo Dr. Christine alikuwa anajihisi ndani yake. Kama hujawahi kuwa kwenye mahusiano, huwezi kabisa kujua hii hali inatokana na nini na huwezi kabisa kujua watu wanajisikia vibaya kiasi gani. Ila hizi ni moja kati ya hisia mbaya sana na zinazomuumiza mwanadamu katika maumivu ya hali ya juu sana. Maumivu ya wivu wa mapenzi ni makali mno. Hasa pale unapojua mtu ambaye uliye naye yeye kwenye mahusiano anaweza kukusaliti. Binadamu anapokabiliwa na hisia hizi, anaweza kukosa hamu ya kula, anaweza kukosa usingizi, anaweza kukabiliwa na msongo wa mawazo na wakati mwingine hata kupoteza maisha. Hasa kwa nini mnapenda wakati mnajua kabisa kupenda ni hatari namna hiyo? Bahati mbaya sana, hizi hisia za kupenda ni hisia ambazo hazizuiliki. Mwili wa mwanadamu na hisia zilizoumbwa ndani yake hazina uwezo wa kumfanya kajizuia kupenda. Na hii ipo kwa mwanadamu yeyote ule aliyeumbwa na moyo wa nyama na damu. Hivyo hata wewe kuna wakati utapenda na utaelewa haya ambayo ninayokuambia ni jambo la muda tu. Kwangu sidhani. Kwa sababu nimejaribu mara kadhaa kuwapenda watu lakini hakuna chochote cha tofauti ambacho nilichokuwa na kesi ndani yangu.
Bado hujakutana na mtu sahihi. Sikukutana naye utahisi tu tofauti moyoni mwako. Hebu tuache hayo. Kanali Beka anaenda kumpa mateso yule mzee, hivyo tunataka kukubali ili kama tatizo la kiafya litatokea basi tuwe na uwezo wa kuweza kutoa msaada. Dr. Christian alinyanyuka kitandani alipokuwa amekaa, kavaa koti lake jeupe, miwani yake na sanduku lake la huduma ya kwanza lilikuwa liko mikononi mwake. Walitoka kusogea chumba cha mahojiano na mateso. Dr. Dionisi Magobi alikuwa tayari amefungwa kwenye kiti cha mateso na Kanali Beka alikuwa amesimama mbele yake. Alitaka kutapika siri. Je, nani alikuwa yuko nyuma ya haya yaliyoibuka ghafla na yanayoendelea nchini hapo? Je, swali ni kwamba atatoa siri Dr. Dionisi Magobi au yupo razi kuvumilia maumivu? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya 4 msimu wa 3. Nitaendelea kukujuza mengi sana msikilizaji, kwa sababu bado nina mengi sana ya kukuambia na kukusimulia katika simulizi hii. Nikiwa director wetu na mtunzi akiwa ni George Daktari SR, basi tunaendelea kusababisha Simulizi Mix wakiwa wametupa nguvu na muda wa kutosha kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa hizi. Kwa kama hujasubscribe YouTube channel Simulizi Mix unakosa kuwa katika familia ya brand moja kubwa sana. Na kama bado hujapata t-shirt ya chata ya Nihukumiwe Tena, basi bado uko nyuma sana, kwa sababu wadau kama wote tayari wanapendeza huko mtaani na t-shirt za Simulizi tamu itoe Nihukumiwe Tena. Unapovaa t-shirt hiyo basi tukikutana mtaani tunagonga zetu tano na chia za kutosha na piga maselfie pale, basi tuna share pale Simulizi Mix, alafu kama kawaida Simulizi Mix wako vizuri sana kwenye kushow ma love love, yani kwa kwamba watapost katika mitandao ya kijamii platform zao kuhakikisha kwamba watu wanajua kwamba familia ya Simulizi Mix iko poa sana na ni watu ambao wana upendo hali ya juu sana, kwa sababu wanavaa chata moja na ya Simulizi ya Nihukumiwe Tena. Twende pamoja msikilizaji, tuendelee kufuatilia simulizi tamu inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena, hii ikiwa ni sehemu ya 4 msimu wa pili. Tunaendelea. Unaambiwa waliwasha TV kubwa iliyokuwa ndani ya chumba hicho. Walimwacha Dr. Dionisi Magobi atazame mateso ambayo watu wamewahi kupitia kwenye chumba hicho. Kanali Beka akiwa amevaa kinyago usoni mwake kuepusha kukutanisha macho na mtu huyo na kumwonea huruma, alikuwa tayari kufanya kile ambacho alikuwa ameagizwa. Baada ya nusu saa ya kumuonesha yale yaliyowahi kutokea kwenye chumba hicho, walizima hiyo TV. Nadhani umeona kile ambacho kinatokea humu ndani, iwapo kama mtaleta ubishi usiokuwa na maana. Hivyo basi tuambie ni nani yupo nyuma ya hichi kikosi kabla hatuja kusababisha maumivu. Kanali Beka aliongea kwa akiwa anamfunga maiki kwenye shati lake. Dr. Dionisi Magobi alianza kucheka taratibu na mwisho alicheka kwa sauti kubwa sana. Kanali Beka alibaki kimya akimwacha acheke amalize kwanza. Alicheka sana mpaka ikawa kero ndani ya chumba hicho, kwani alikuwa anacheka kwa dharau sana. Stop him. Agizo lilitoka kwa Mona kwamba mnyamazishe kwenda kwa Kanali Beka. Alimsogelea na kumpa amri aache kucheka kwa sababu alikuwa eneo sahihi kwa hicho alichokuwa anakifanya. Mmechemka sana. Mmechemka mno, aliongea Dr. Dionisi Magobi huku akiwa anamuonesha GPRS ndogo sana ambayo ilibanwa ndani ya sikio lake la kushoto. Kanali Beka alishtuka kuona kitu hicho. Dr. Dionisi Magobi aliendelea kucheka akijua mchezo umeisha na muda sio mrefu watu watavamia hapo kuja kumkomboa. Mwambie ile eneo hakuna kifaa kinachoweza kutoa mawasiliano nje zaidi ya vifaa vyetu tu. Hivyo acha kucheka akizani kwamba kuna watu wanajua yupo hapa. Mona alitoa tena agizo na Kanali Beka alimfikishia Dr. Dionisi Magobi. Kicheko kilikatwa kusikia jambo hilo. Swali lilikuwa mbele yake. Ataje watu waliokuwa wamehusika na kile kilichotokea hospitali ya Mago mpaka kupelekea jina la George Peter Mazinge kuchafuliwa bila hata sababu. Mimi sifahamu chochote kile. Toka nilipokuwa nimepewa hukumu na mahakama nipo ndani tu. Serikali haijanipa hata ulinzi. Kama ningekuwa na mtu ambaye nilikuwa nimemtendea mabaya basi mpaka leo angekuwa ameshaniua tayari. Ulinzi nilionao nyumbani kwangu ni mdogo sana. Nikishambuliwa hata na majambazi wadogo wadogo tu, wanachukua mali zangu na uhai wangu pia. Niweke wazi, sijui chochote kile ambacho kilichofanywa nayo hicho kikosi. Dr. Dionisi Magobi alijieleza huku akiwa anaweka sura ya huruma kumtazama Kanali Beka ambaye alikuwa amevaa kinyago cha farasi usoni mwake. Umeona ile box pale? Ina zana zote ambazo zinaweza kufanya ukafungua hicho kinywa na kusema ukweli. Haya, tunakupa nafasi nyingine. Sema ukweli. Unajua nini kuhusu hawa MI0? Sijui chochote kile. Sijui kama ningelikuwa najua si ningesema. Sasa mimi nifiche itanisaidia nini labda?
Dr. Dionisi Magobi alionekanika kuwa na msimamo. Kanali Beka aligeuka ilipokuwa kamera na kuuliza kwa ishara. Usimulize na swali jingine, tunapoteza muda. Anza kwa kumng'oa kucha za miguuni alafu tuone atasema nini. Mona alitoa agizo kwa Kanali Beka na lilitekelezwa. Alichukua remote ya kiti alichokalia Dr. Dionisi Magobi, akabonyeza vitufe kadhaa hivi. Mikanda ya kumfunga vizuri, taa ilipunguza mwanga. Kanali Beka alimkamata kwa nguvu, akampachika kifaa mdomoni asije akang'ata ulimi, maumivu yakiwa yamemzidi. Dr. Dionisi Masemo Mgobi hakujua kinachofuata mbele yake, alitulia tuli, akijifanya kwamba hana hofu hata kidogo. Kanali Beka alifungua chupa yenye pombe kali sana, akapiga mafunda mawili kuzimua mwili wake. Alifungua sanduku la zana, alichukua king'oa kucha. Alimsogelea Dr. Dionisi Magobi, akambana kucha ya kidole gumba cha mguu wa kushoto, kisha alivuta kwa nguvu sana. Mwili mzima ulimsisimuka kwa maumivu aliyokuwa ameyapata. Wakati akiuma meno kutaka kujizuia kupiga mayowe ya maumivu aliyokuwa anayapata, Kanali Beka alikamata kile kinachofuata akang'oa kucha. Kilichofuata na kilichofuata hivyo hivyo. Adhabu hii ya kung'olewa kucha bila ganzi ni moja kati ya adhabu zenye maumivu makali sana. Wengi hushindwa kuvumilia kwa maumivu yake. Dr. Dionisi Magobi alipiga kelele zikasikika mpaka nje ya chumba hicho. Ah, no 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 no. Ah. Maumivu aliyokuwa anayapata hapo hayakuwa ya kawaida. Kanali Beka alifuata maagizo ya Mona. Alifanya kile alichokuwa ameagizwa kufanya. Huruma na moyo wa ubinadamu ulikuwa umeachwa nje ya chumba hicho. Ndani ya chumba hicho ulikuwa unatakiwa kufanyika unyama unyama, la sivyo unyama utatendewa wewe. Umesema upo tayari kufa, lakini sio kusema chochote kile. Aya, mimi nahamia mguu mwingine sasa. Aliongea Kanali Beka na kupiga goti upande wa kulia. Dr. Dionisi Magobi alifumba macho kwa uchungu baada ya kusikia kile kifaa kikiwa kimewashwa tena. Maumivu aliyokuwa anapitia hapo, hata alipokuwa ametolewa kwenye kiti cha uraisi hakuumia namna hii. Moyoni kulikuwa kama vile kunawaka moto. Alihisi kabisa kwamba anaweza kufa kwa maumivu hayo kama atayapata na kwenye mguu mwingine. Hapana, hapana jamani, msinifanyie hivyo. Mkumbuke mimi ni rais wenu, halafu sijafanya chochote kile kibaya cha kustahili adhabu kama hii. Dr. Dionisi Magobi aliongea kwa kilia kwa uchungu mkali sana. Beka alisimamisha zoezi lake. Tayari Dr. Dionisi Magobi alikuwa ameshaloa maumivu ya mguu yaliulainisha kabisa moyo wake. Hey, naomba mniahidi kama nitawataja watu basi mimi mtaniachia. Hey, naomba tu niseme tu ila niwe na uhakika kwamba mtaniachia hai. Mtaniacha hai. Dr. Dionisi Magobi haraka alibadili maamuzi yake. Alishagundua huyu mtu anaweza kumsababishia maumivu makali sana ambayo anaweza kupelekea kifo. Hakuwa tayari kupitia maumivu hayo kama tu kung'olewa kucha namna hiyo. Aliumia hivyo sisivyo kwa kawaida. Mwili unavutia kuutazama kwa nje, ila kwa ndani unatisha sana. Dr. Dionisi Magobi alishindwa kuutazama mguu wake mwenyewe. Damu zilikuwa zimetapaka kwenye chumba hicho. Unaweza kutuambia sio, unasikika vizuri sana. Mimi sihusiki kabisa, ila kuna mambo ambayo nayajua. Profesa Musa anataka kujua George amejuaje kama wale maua meupe ni watoto wa Doxy. Hivyo Profesa Musa na kundi lake walikuwa na mpango wa kuweza kumkamata George ili awaambie anajua nini kuhusu Doxy na kifo chake. Ukiweka pembeni hao watoto wa Profesa Musa, kuna mtu anaitwa Robert Akazi na Madam Ero. Hawa wawili wameunda timu ambayo inataka kutekeleza kifo cha mwandishi George Peter Mazinge. Watu hawa wakufanya mauaji yao wameshaandaliwa na kinachosubiriwa ni muda pekee. Muda ukifika tu wanatekeleza mauaji hayo. Mimi sihusiki, sihusiki. Dr. Dionisi Magobi alizimia wakati ambao anajilazimisha kuongea. Nguvu zilimuishia. Kazi nzuri umefanya kanali wetu. Mwache apumzike, atakapoamka tutaendelea. Mona alitoa maagizo kwa Kanali Beka. Kanali Beka alitoka kwenye chumba hicho na kumwacha Dr. Christine na Anvili wakimpatia huduma ya kwanza rais huyo wa zamani. Taarifa walizipata na Genesis na Mona walitoka ndani ya Black House na kwenda Paris kupeleka taarifa hizo. Naam, maisha ya Khadija ndani ya jiji la Dazul yalishaanza kuwa magumu. Hoteli alipokuwa amepanga kwa siku kadhaa toka alipokuwa ametoka kwenye kambi ya MI0 alishafukuzwa asubuhi ya siku hiyo. Alienda mtaani kuchukua chumba cha hadhi ya chini sana kwenye gesti moja ya Uswahilini mno. Alihifadhi vitu vyake tu, lakini asingeweza kulala kwenye gesti hiyo ya shilingi 5,000 kwa siku. Simu yake ilikuwa inapiga kwenda kwa watu mbalimbali kuomba pesa. Watu walimkataa Khadija. Walimjua vizuri sana. Alikuwa akipata pesa yote inaenda kwenye kamari. Mamilioni ya pesa aliyokuwa amelipwa na Madam Elo aliyachezea ndani ya usiku mmoja pekee ndani ya Millennium Casino.
Usiku mmoja alichezea pesa zote akabaki na kiasi kidogo sana, kiasi ambacho hawakumruhusu kucheza kamari ndani ya kasino hilo kubwa. Vipi ile pesa uliyosema kwamba utanitumia mpenzi? Huku kazi nimeshamaliza ila bado hawajanilipa, nataka nirudi kwetu. Nije nikupe utamu na nilivyokumisi wewe mwanaume. Mwanaume unanijulia wewe. Yaani waga unanikuna mpaka nahisi dunia yote ya kwetu mimi na wewe. Nitumie basi hiyo pesa nirudi Razizi. Khadija aliongea huku akiwa analegeza sauti yake. Mwanaume ambaye alikuwa amempigia simu alikuwa ni mmoja kati ya watu wake ambao alikuwa nao kwenye mahusiano. Khadija hakudumu sana kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu ya pesa. Mwanaume alikuwa hata akimpa kiasi kikubwa cha pesa bado siku inayofuata alikuwa akiamka alikuwa hana hata hela ya kula. Leo mwanaume huyu alikuwa amenasa. Khadija alimtamkia maneno yenye kumtia hamu na akshi ya mapenzi. Alijikuta akishindwa kabisa kuchomoka kwenye huo mtego. Pesa alituma shilingi 200,000 zikaingia kwenye akaunti ya Khadija, akimsisitiza akifika tu Tanzania basi afikie kwake wakale vitamu. Khadija namna jinsi alivyokuwa ragai hakuacha kumpa maneno ya kumchanganya mwanaume huyo ambaye alishatuma pesa tayari. Simu ilipokatwa tu Khadija alisimama na kushangilia. Aliomba nauli ya tiketi ya ndege na alipewa. Hakuwa na mpango wa kupanda hiyo ndege, alikuwa na mpango wa kupanda basi ambalo lingemtoa jijini Dazul nchini Tanzania mpaka jijini Dodoma nchini Tanzania. Masaa 8 pekee kwenye basi yangemtosha kufika nchini kwao. Ilikuwa ni saa 12 jioni. Alianza kuandaa nguo zake za kuvaa alikotaka kwenda. Ilipofika saa 4 usiku alienda kuoga kisha akavaa na kupendeza vizuri kabisa. Alijipulizia marashi yake akanukia vizuri. Alitoka nje ya gesti hiyo kisha aliita pikipiki akaagiza imfikishe Millennium Casino. Millennium Casino. Kasino kongwe na kubwa zaidi jijini Dazul. Kuingia ndani ya kasino hilo ulitakiwa kuwa na kadi maalum ambayo ulitakiwa kuinunua kwa shilingi 100,000. Hivyo kuingia ndani ya kasino hilo ulitakiwa kutoa pesa hiyo ambayo 40% unarudishiwa pale unapotoka utumie kama nauli na kesho utakapoamka upate chai. Katikati ya ukatili wao kuwatia watu maskini walichomeka wema wa uongo. Majira ya saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki, TXO alifika Millennium Casino. Alifika hapo na gari ya kifahari sana. Wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi ya kupokea wateja walipoona tu gari hiyo walisogea haraka na kumpokea atakayeshuka. Karibu sana mheshimiwa, karibu tajiri, karibu sana. Kijana mmoja aliongea kwa bashasha sana. TXO alitabasamu baada ya kumuona mtu huyo akimkaribisha kwa maneno mengi sana namna hiyo. Imefika sura yake ilionekana kutuna na kutoa ishara. Hizo zilikuwa na pesa na alikuja kuzichezea. Alitoa pesa kwa kijana mmoja ambaye alikimbia kwenda kuleta kadi na TXO aliingia ndani ya kasino hilo akiongozwa na mpambe huyo. Slot mashine ni hizi hapa tajiri yangu. Hapa utachagua wewe unacheza kwenye ipi. Kijana huyo aliongea kwa akiwa anamsogezea kiti akae, lakini TXO aligoma kukaa. Alisogea kwenye dirisha la salio. Hapo unachukua kadi kulingana na salio lako unalotaka kucheza. Alitoa pesa akahesabu milioni 5. Kisha alilipa hapo na kupewa kadi yenye salio hilo. Alisogea kwenye mashine hiyo akaingiza milioni 2 kisha akachagua mchezo wa kucheza akiweka dau shilingi 10,000. Mpambe aliyeingia naye alishangazwa na dau hilo. Ilikuwa ni kubwa na michezo mingi ya kamari unapoweka dau kubwa nayo pia huongezeka kuwa migumu zaidi. Kila mzunguko unapoenda ilikuwa inaenda shilingi 10,000. Ndani mlichangamka ise, ila kila aliyekuwa analiona dau la TXO alikuwa anashangaa sana. Bosi, unaomba kwenda VIP, hapa sio sehemu sahihi ya kucheza. Tunakuomba bosi usogee kule VIP. Alikuja mhudumu mmoja na kumwambia TXO alitikisa kichwa na kupunguza dau kurudi kwenye 1,000. Aliacha mashine inazunguka. Alianza kuzunguka humo ndani kumtafuta Dija. Baada ya kuzunguka sana aligundua mwanamke huyo atakuwa bado hajafika. Alirudi alipoiacha mashine ikizunguka. Pesa ilikuwa inaenda na inarudi. Zilipita dakika 30 tu Dija alionekanika akiingia hapo ndani. Alivaa gauni laini sana. Nywele zake ndefu alizifunga nyuma kwa kibanio na usoni kwake alikuwa amevaa miwani ya rangi nyeusi. TXO moyo ulimshtuka kidogo. Mtoto huyo wa kike bwana alikuwa mzuri nyie, haswa. Kuanzia sura, shepu mpaka rangi yake nyeusi. Dija alisogea kwenye duka hilo la salio akachukua hapo kadi ya shilingi 90,000 kisha alisimama akitazama acheze mashine ipi ambayo atakuwa na bahati naye.
Kiasi hicho kidogo kitoshe kabisa kumpa bahati ya kushinda pesa nyingi. Akiwa anazungusha macho yake alitoa kwenye mashine aliyokuwa anacheza TXO. Aliweka dau shilingi 30,000. Mzunguko mmoja pekee ulienda na shilingi 30,000. Hawa ndio wanaume ambao niliokuwa nimekuja kuwawinda huku. Huyu ndio mwanaume nataka, sio mwanaume ambaye pesa yake ni ya kudunduliza. Mimi nitampeleka wapi mjashida mwenzangu huyo? Hebu ngoja nianze kuwinda hapa. Dija alijisemea kimoyomoyo huku akisogelea sloti mashine ambayo ilikuwa iko kando na TXO. Alichomeka kadi yake kwa madaha kweli kweli, kisha akamtazama kwa jicho la wizi sana TXO ambaye macho yake yote yalikuwa hapo kwenye mtambo huo wa kuchezea pesa. Kweli kizuri hakikosi kasoro bwana. Mwanamke huyu na uzuri wake huu kama ameumbwa siku ya mapumziko, lakini ndio ana kasoro kubwa kama hii. Alaaniwe mwanaume aliyemfundisha kama huyo mwanamke. Ameharibu moja kati ya ua zuri zaidi hapa duniani. TXO aliongea kimoyomoyo huku akiwa anamtizama Dija ambaye alipogundua anatazamwa, sasa macho yake yote alihamishia kwenye kioo cha slot machine. TXO hakuacha kumkazia macho. Mpambe alimshutumu TXO kwamba salio liliisha. Dau la shilingi 30,000 lilikuwa kubwa sana na lilikomba pesa mara moja. Aliingiza kadi na kuweka milioni 3 iliyobaki kwenye kadi ya salio. Dau weka 1,000. Halafu rudi kwenye ule mchezo ambao nilikuwa nimezungusha kwa shilingi 1,000. TXO alimwambia Mpambe na kijana huyo alifanya hivyo. Dija ambaye alikuwa mashine ya pembeni akicheza dau la 500 500, aliposikia mwamba anaenda kucheza dau la 100,000 kwa mzunguko mmoja, alisimamisha kwanza mchezo usiendelee. Alishuka kwenye kiti kirefu alichokuwa amekaa akasogea alipokuwa amesimama TXO. Kama ndoana basi TXO aliweka chambo sahihi kabisa. Samaki alivutiwa na unono wa chambo bila kujua huo ulikuwa ni mtego ambao alikuwa ametegewa yeye na ananasa kizembe kweli kweli. E bana, ndio. Tuseme sawa, sehemu ya 4 tunapiga kituo hapo. Ametiwa chambo basi naye kaingia mzima mzima, akijua kwamba anaenda kumnasa mshikaji, kumbe yeye ndo kanaswa bana. Lakini kumbuka ni mtoto mzuri, lakini kule alipewa onyo asije kajaribu kufungua zipu yake na kumtoa dudu bwana hapo kwa ajili ya ubibie. Kwa sababu akifanya hivyo ubibie anaenda kwenye ile kambi ya Black House, na akienda kule kuna Dr. Christine. Kama akimfanya huyu basi akienda kule anataka kuonyesha kwamba yeye na huyu ni wana mahusiano, alafu kule moto utawaka. Lakini bwana TXO mwenyewe kachoka baada ya kuona chupa ili hapa. Atafanya kitu gani? Basi tutajua mengi msikilizaji katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Mimi nikiwa director weni na mtunzi akiwa ni George Daktari SR. Simulizi Mix ndo ambao wanahusika kinoma noma kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunakaa hapa tunapata burudani kama hivi kupitia kifaa chako, iwe ni simu, kompyuta, laptop au iPad yako au chochote kile, tablet, flash. Naendelea kula na kuenjoy na burudani tamu. Tunajifunza lakini pia tunaburudika na simulizi hii hapa inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea katika msimu wa pili.